Kusoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4, wakati Yesu anaongea na yule mama Msamaria, Yesu akamwambia hivi, nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa hiyo sio kwamba yule mama alikuwa hajui kwamba Mungu yupo, alikuwa anajua Mungu yupo, na ndio maana alikuwa anaomba, ndio maana alikuwa anaabudu. Kwa ile kujua kwamba Mungu yupo haimaanishi kwamba unaweza kumwabudu wakati unamwabudu, si ndio? Sababu yule mama Msamaria alikuwa anajua kwamba Mungu yupo, na ndio maana akamwambia Yesu, sisi tunaabudu katika mlima ule. Yesu akamwambia kuna nyakati zinakuja na sasa zipo ambapo hamtamwabudu Mungu katika mlima huo wala Yerusalemu. Akamwambia nyinyi mnaabudu msichokijua. Kwa maana walikuwa wanaenda kanisani, wanaenda mahali pa kuabudu, ila wanaabudu wasichokijua. Kwa ile kwamba unajua Mungu yupo na unaamini Mungu yupo, haimaanishi kwamba unamwabudu Mungu huyo ambaye yupo na unamwamini. Ukisoma Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, ukisoma ile mstari wa 25 na 26, nasema lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Amen. Haleluya.
Amen.
Ile mstari wa 25 anasema hivi, panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia. Wakimwomba Mungu na kumwimbia. Hawakuwa wanaomba peke yake, walikuwa wanamuomba. Tuelewana? Hawakuwa wanaimba, walikuwa wanamuimbia. Si ndio? Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anaimba anamuimbia. Unaweza ukaimba ila unajiimbia. Hawakuwa wanaimba, walikuwa wanamuimbia. Kiswahili, Biblia, chochote inachokiandika inakimaanisha na iko makini sana. Okay, ukisoma historia ya dini na mahali ambapo Biblia ilitokea na namna ilivyoandikwa, walikuwa wanaandika kwa umakini mkubwa sana, kwa kiwango ambacho wakikosea hata mahali pa kuweka mkato, haijalishi wameandika kurasa ngapi, wanachana zote, wanaanza moja. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo unapoona mkato upo, uko mahali ambapo ulipaswa kuwa. Unapoona neno lote limeandikwa, hamna neno lililokosewa. Walikuwa wanachunguza, wanapitia neno likiandikwa linachunguzwa na watu wengi wa kutosha, mpaka kila mmoja alijisha kwamba hili neno limeandikwa sahihi. Likikosewa hata herufi wanafuta, wanaanza moja. Tunaelewana? Kwa sababu walikuwa wanamuomba na kumwimbia, wanamaanisha kitu fulani. Sawa? Kwa hawakuwa wanaomba peke yake, ila walikuwa wanamuomba. Lazima uwe na muunganiko unayemuomba. Si ndio? Si ndio? Yaani kama unataka kumuomba mzazi wako kitu au kama unataka kumuomba ndugu yako kitu, ni lazima uhakikishe kwamba njia ninayoitumia anasikia. Si ndio? Lazima ujue kwamba njia ninayoitumia huyu mtu anasikia, si ndio? Huyu mtu ni either uwe naye moja kwa moja au uwe na mawasiliano ambayo unajua sio kwamba anasikia. Kama ni kwa simu lazima upigie halo halo, si ndio? Shikamo, marahaba, usikia na kujibu. Kama ni message ukimtumia kila wakati unaangalia imefika, unaangalia tu tiki tuwili imefika. Na kama ni kwenye WhatsApp utataka kuangalia imesomwa, unaangalia kama imebadilika rangi, ili kujua kwamba message yangu, ujumbe wangu umefika. Kwa sababu walikuwa wakimuomba, hawakuwa wanaomba, walikuwa wakimuomba. Kwa kama walikuwa wanamuomba, maana walikuwa wanajua kabisa kuna namna wamevuta uwepo wake, kuna namna nafsi zao, roho zao, fikra zao, kuna namna zina muunganiko na Mungu kwa kiwango ambacho wanajua kwamba tunamuomba Mungu moja kwa moja bila wasiwasi. Tunaelewana? Na walikuwa wakimuimbia, hawakuwa wanaimba peke yake. Sasa unaweza kuwa unaimba, unaweza kuwa unaimba kabisa, ila haumuimbii mtu, unaimba tu.
Si ndio? Haujai kusikia labda unapika au una deki au unafua au unaendesha gari, kuna kaimbo kakakuijia tu. Sio kwa sababu una mpango wa kumwimbia Mungu au una mpango hata kama ni nyimbo za kawaida ukajiimbia tu. Au saa nyingine tunakumbuka zile nyimbo za Kiruga. Si ndio? Unaimba nyimbo za Kiruga, unaimba tu. Ukawa unajiimbia mwenyewe. Si ndio? Lakini kama unamwimbia mtu, zamani wakati tunaandikiana barua, ukiandika barua ukiwa tunaandika dedication. Yenyewe vijana siku hizi hamwezi mkajua. Tunaandika dedication. I dedicate this song to you. Inaandika dedication. Unasema nina udedicate wimbo huu kwako, unautaja jina la wimbo na aliyeuimba. Sasa hiyo ni kwenye barua, sababu kwa huwezi ukamwimbia live. Kwa hiyo akipata barua yako na yeye anautafuta ule wimbo, anausikiliza. Anasikiliza yale maneno yaliyomo ndani ya ule wimbo, kwa sababu anajua huu wimbo umekuwa dedicated kwangu. Kwa anatafuta kujua kile kitu ambacho kimekusukuma uhitaji ule wimbo kwake, ili apate ujumbe ambao uliumaanisha. Kwa hiyo kama walikuwa wanamuomba Mungu na kumwimbia, manake kama walikuwa wanaabudu, walikuwa wanamwabudu. Sasa hauwezi ukamwabudu mtu ambaye hauna muunganiko naye kwa wakati huo. Fikra zako ziko pengine, mawazo yako yako pengine, moyo wako unawaza vitu vingine, ila kinywa chako kinaimba. Kama hakuna ushirikiano wa kinywa cha kwako na fikra za kwako, unapoteza muda. Sababu lazima fikra zako na kinywa chako, lazima moyo wako uwe umeungana na kinywa chako kwenye yale ambayo unayasema juu ya yule ambaye unamsema. Sijui kama mmenielewa. Iko hivi. Iko hivi. Mungu hawezi kujidhihirisha kwa mtu bila kupita kwenye akili ya mtu. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima kwanza akili zetu ziwe za kiroho, fikra zetu, yani nisemeje, kuna muda unapoenda mbele za Mungu lazima mitazamo yako iwe kiroho, mind yako iwe spiritual. Okay, kwenye kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa 2 nasema, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya, kwa kufanya upya nia zenu. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia ni akili. Sawa? Sababu Kiingereza kinatumia neno mind, ambapo mind ni akili kwa Kiswahili. Ndio nia. Sawa? Ukisoma kitabu cha Warumi sura 5 mstari wa 5. Inasemaje? Warumi 5 mstari wa 5. Inaongea habari za kwamba tumepewa Roho Mtakatifu. Sawa? Tumepewa Roho Mtakatifu. Si ndio? Warumi 5 mstari wa 5 nasemaje?
Warumi 5:5. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Tumaini halitahayariki kwa kuwa pendo la Mungu limekwisha kumiminwa na Roho Mtakatifu ambaye tumepewa sisi, si ndio?
Amen.
Na mstari wa 16 unasemaje? Warumi 8.
Warumi 8:16. Biblia inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu, si ndio?
Amen.
Kwa tumepewa Roho Mtakatifu. Tumepewa Roho Mtakatifu kwamba tumaini halitahayariki kwa sababu pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu.
Mtakatifu.
Sawa? Limekwisha kumiminwa ndani yetu na yule Roho tuliopewa na nani? Na Mungu. Sasa angalia, huyo Roho tuliopewa na Mungu anahusika vipi na sisi? Anafanya kazi vipi na sisi? Anajibidisha vipi na sisi? Anatusaidiaje huyo Roho tuliopewa na Mungu?
Angalia kitu anachokifanya. Roho tuliyepewa na Mungu, Warumi 8:16 anatuambia Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Si ndio?
Amen.
Kwa hiyo tumepewa Roho Mtakatifu. Kila mmoja anasema pendo la Mungu limesha kumiminwa ndani yake. Kwa yule tuliopewa na Roho, tuliopewa kwa yule Roho Mtakatifu tuliopewa na Mungu. Lakini huyo Roho hushuhudia pamoja na roho zetu. Kwa kuna namna Roho Mtakatifu anasema na kila mmoja ndani ya roho yake. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sasa ili kinachosemwa ndani ya roho kije mwilini, akili ndipo inapotumika. Ndio maana akili isipokuwa kiroho, isipokuwa inatafakari kiroho, inawaza kiroho, utabeba sana mambo ya mwilini na unajitenga na ule ushuhuda ambaye Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako. Sababu Roho Mtakatifu anashuhudia, anasema, maki anasema ndani yetu, ndani ya roho zetu. Sawa? Roho iko katika ulimwengu wa roho na akili iko katika ulimwengu wa roho. Fikra ziko katika ulimwengu wa roho. Mawazo, mitazamo iko katika ulimwengu wa roho. Tuelewana?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Ndio maana Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4 inasema ikiwa injili imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao isiwazukie nuru ya injili wakampa Yesu maisha yake. Tuelewana?
Amen.
Kwa ndio maana shetani akitaka kumwahi mtu anawahi kwenye akili zake, anawahi kwenye fikra za kwake. Fikra maana akili ndiko kwenye kuwaza. Sawa? Kwenye fikra ndiko kwenye kuwaza. Kwa hiyo wakati mtu anaabudu, wakati mtu anaomba, kama mawazo yake hajayalazimisha kuenenda na kile kinachoimbwa, hajalazimisha kuenenda na kile kinachoombwa, anakuwa ameweka uzio kati yake na Roho Mtakatifu. Anashindwa kupata muunganiko wa kile ambacho Roho Mtakatifu anaachilia ndani yake, na Roho Mtakatifu anashindwa kudaga kile ambacho yeye anakitamka kwa kinywa chake. Sababu Roho Mtakatifu tumepewa, tukipewa hatupewi mwilini, tunapewa rohoni. Anaingia ndani ya roho yako, sio ndani ya mwili wako. Tunaelewana? Kinachoingia ndani ya mwili wako ni bakteria na virus. Kinachoingia ndani ya roho yako ndio Roho Mtakatifu. Ndio maana wakipima malaria wanapima damu ambayo iko mwilini, hawapimi damu ambayo iko rohoni. Tunaelewana? Si ndio?
Amen.
Eh?
Amen.
Anasema hivi, Paulo na Sila wakamwomba Mungu na kumwimbia. Manake kuna namna ambavyo vinywa vyao na roho zao vilikuwa vimeungana, fikra za kwao zilikuwa zinatafakari kile ambacho midomo yao inaimba. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Na hicho ndicho kitu ambacho kinaweza kikavuta nguvu za Mungu. Ndio maana unaona ule mstari unaofuata anasema kwamba ghafla kukatokea tetemeko kubwa, milango ya gereza ikatikisika, vifungo vyote vikaachia. Kwani kwa sababu hakuna namna ambavyo mtu kamili ambaye ni roho, mwili na nafsi vyote vikamwabudu Mungu katika roho na kweli, alafu nguvu za Mungu zisimshushie huyo mtu. Haiwezekani. Ndio maana ukiona wakati wa kumwabudu Mungu, wakati wa kuomba, kuna mtu amekaa kimya, lazima utafakari mara mbili. Mawazo yake hayajaungana na maneno anayoimbwa. Lazima maneno yale yanayoimbwa ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu, kinywa chake na fikra. Si nikwambie, fikra za kwako zikihama zikaungana, zikaconnect, zikajiunga kwenye maneno ambayo yako kwenye wimbo, ghafla kuwaza kwako unawaza kile kinachoimbwa. Unapokanyaga ibadani, ili upate faida ya ibada na ili upate matunda ya kile ambacho kinaendelea ibadani, kitu cha kwanza kikubwa, hakikisha akili zako umezitenga na mazingira ya nje, umezitenga na shida za kwako, umezitenga na stress zako nje, ujiunganishe na kila kinachoendelea ibadani. Hakikisha moyo wako, akili zako zinaingia kwenye kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lazima tu kuna nguvu fulani ya Mungu itakuingia, na hapo mabadiliko yataanza kutokea kwenye kila eneo la maisha yako. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema wakamwomba Mungu na kumwimbia. Sasa wewe ukiwa unaimba, swali la kwanza, unamwimbia nani?
Sababu kama unamwimbia Mungu lazima uwe unaimbia kitu ambacho unakijua. Yaani kuna namna wewe unajua kwamba kuna namna Mungu ananisikia. Lazima unajua. Sawa? Kwa wale ambao huwa wanaomba, kwa wale ambao huwa wanatenga muda binafsi na kuomba, kuna muda ukiingia kuomba unapata mpenyo faster. Kuna kipindi ukiingia kuomba unatafuta kama vile unatafuta punje ya sukari iliyodondoka kwenye mchanga. Unaomba hausikii muunganiko wote. Unaomba unasikii hausikii chochote, yani hausikii, hamna. Yani unajua, sikia nikwambie, kuna kale karaha fulani hivi kauwepo wa Mungu kakija kwako. Sawa? Kwa ukiomba kuna namna unaomba sasa, unajua sasa kwamba leo Mungu amenisikia hata kama sijaona like kitu chochote, lakini Mungu amenisikia, unajua. Ila kuna namna, kuna siku ukiomba au kuna wakati ukiomba unajua kabisa haya maombi yamegonga mwamba. Yaani kama vile kuna ukuta huko katikati, unaomba unagonga na kurudia wewe, anakupiga, anagonga na kurudia wewe. Yaani kama vile utupe kitu kwenye labda jiwe kwenye kitu kile kitu afu kile jiwe lidunde likurudie wewe. Unakaa kabisa, unajua kabisa kwa sababu unaomba afu unasema yaani hata kile zako nakwambia leo hapa hamna kitu. Sasa ingine unanyanyuka unaenda kujipanga upya. Unaomba, unatafuta kila dhambi uliyofanya huioni. Unatubu kila unavyoweza kutubu. Hupati mpenyo. Si ndio? Angalia hicho kipindi. Utakuta changamoto inakuja pale ambapo unakuta akili yako haija connect. Sababu akili ikiconnect tu lazima kuna nguvu ya Mungu lazima itashuka. Ikishuka lazima upate huo mpenyo. Haiwezekani ukaukosa. Na ndio maana utaona ili upate muunganiko itakubidi sasa utafute zile nyimbo ambazo unajua hizi nyimbo huwa nikizisikia nasikia kububujika. Utaziimba na kuzimba. Wewe unadhani kwa nini ibada zinaanzaga na kusifu na kuabudu? Sababu unajua kila mtu ametoka kwenye maisha anayojua mwenyewe, maisha anavyojua mwenyewe. Kuna wengine wewe, yani umetoka nyumbani unajua mwenyewe, kuna mwingine umepanda daladala konda amekudhulumu nauli, umeshakasirika. Mwingine amekukanyaga kwenye daladala, amekuchafua, umepigana vikumbo, umekwazika. Si ndio? Mwingine umepanda daladala, umechomolewa hela, ukigusa mkoni hamna kitu. Kwa tunachotafuta, unaanza kuwaza hapa narudije nyumbani? Unawaza hapa hadi nyumbani kwa mguu itawezekanaje? Leo ni mombe nani nauli? Kwa unachoki unakuta akili imehama iko wapi? Kwa tunachokifanya ni kurudisha ile roho yako, fikra zako ziungane na Mungu tena ili upokee ambacho Mungu anataka upokee. Amen. Amen. Kwa hiyo mwambie jirani yako, jirani, akili yako, fikra zako ni muhimu sana kwenye kujenga mahusiano yako na Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu hana namna ya kujidhihirisha kwako bila kutumia akili yako, bila kutumia fikra zako.
Amen. Jirani, akili yako, fikra zako ni muhimu sana kwenye kujenga mahusiano yako na Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu hana namna ya kujidhihirisha kwako bila kutumia akili yako, bila kutumia fikra zako.
Sasa utaelewa kwa nini Mungu anatamani sana unajua kwa nini Mungu, ukienda kusoma kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa kwanza mstari wa 8, anasema yoyote aliyo mema, yoyote aliyo ya staha, yoyote yenye kupendeza, ikiwamo wema wowote. Wametaja vitu vile vitu vizuri, anasema yatafakarini hayo.
Hayo.
Unadhani kwa nini Mungu hataki tutafakari stress? Hataki tutafakari shida, sababu anajua ukitafakari stress na shida zinakutoa kwenye uwepo wake. Sawa? Mungu hataki tutafakari makwazo. Yaani mtu akikukwaza achana naye. Sawa? Unajua watu wanaenda vitani na marais. Unaona wamevimba vifua, sio kwamba wanapiga chuma. Wanavaga vidude fulani vinaitwa bulletproof, vile vinavyozuia risasi. Kwamba hata akipigwa risasi miguuni wapi popote pale sawa, lakini sio sehemu hizi, sababu sehemu hizi akipigwa anaweza akafa. Huku pengine atatibiwa atapona. Kwa ndio maana unaona anaweza akatembea ametuna, lakini kuna lidude amevaa, akipigwa risasi na dunda. Si ndio? Fikra za kwako. Mungu aliposema, tusome hiyo Filipi sura ya 4 mstari wa 8. Wafilipi 4 sura mstari wa 8.
Wafilipi 4:8. Wafilipi 4:8 Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli,
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo Ya kweli, ya staha, ya haki, yaliyo safi, yenye kupendeza, yenye sifa njema,
Ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Yatafakarini hayo. Hivi unaona kuna kitu kibaya? Kwa lugha nyingine nakwambia, ukiyatafakari hayo, hakuna siku ambayo utajisikia kama vile uko disconnected na uwepo wa Mungu, kwa sababu hiyo inakuwa kama bulletproof, inazuia. Sababu kadri unavyozidi kutafakari hayo, ukiyatafakari hayo yanakupeleka kwenye kujiunganisha na Mungu, sababu hizo ndio tabia za Mungu. Yaani hayo yaliyotajwa ndio karakta za kimungu, ndio tabia za Mungu. Sawa? Kwa hiyo ili kujenga maisha ya Kikristo lazima kujijenga mwenyewe kwenye imani ya Kikristo. Na kujijenga kwenye imani ya Kikristo, ili tukue katika imani, ni lazima tutafakari yale mambo ambayo ni ya kiimani ili tukue katika imani. Kwa sababu Warumi 10:17 inatuambia imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa unapotafakari yaliyo mema, yaliyo ya kweli, yaliyo ya staha, yenye kupendeza, yaliyo mazuri, ukitafakari hayo yanakupeleka kwenye kuipata imani fulani ambayo itakuwa inakupa ujasiri kwenye kila eneo la maisha yako. Kwa utashindwa kujitenga na Mungu, utashindwa kutengwa na uwepo wa Mungu. Amen. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kitabu cha Efeso sura ya 6, sura ya 6 kitabu cha Efeso nadhani mstari wa 16 wanasema, twaeni ngao ya imani ili kwa hiyo muweze mpate kuizima mishale yote ya yule mwovu. Twaeni ngao ya imani ili kwa hiyo ngao mpate kuizima mishale yote ya yule mwovu. Kwa hiyo unavyotafakari yale yaliyo mema, fikra za kwako zinahuishwa, akili yako inahuishwa. Ikihuishwa, kuna imani inajengeka ndani. Ikijengeka ndani, kila mshale wa adui ambao unakuja kwako hauwezi kukupata, unadondoka. Anasema kwa hiyo twaeni ngao ya imani ili kwa hiyo ngao mpate kuizima mishale yote ya yule mwovu. Amen.
Amen.
Kwa nini? Ndio maana nasema hivi, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanye upya kwa kugeuzwa. Ile neno kugeuzwa, Kiingereza kinatumia neno renew. Unafanywa upya. Ni kama vile nyoka anavoga magamba, anapata gamba jipya. Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Kwa hiyo Mungu anamwambia ili upate maisha mapya kwenye jambo fulani, lazima ubadilishe mwenendo wa ile jambo, ulipeleke kiroho na sio kimwili. Sema usifuatishe namna ya dunia hii. Kwa maana kama hufuatishi namna ya dunia hii, maana unafuatisha namna nyingine ambayo ni nje ya dunia hii, na hiyo namna nyingine ni kwa Mungu peke yake. Sababu kitu ambacho kiko nje ya dunia hii kinapatikana kwa Mungu peke yake. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa ili umuimbie na ili umuombe, lazima awe mbele yako. Unayemuomba au unayemuimbia lazima awe mbele yako. Sababu kama hayuko mbele yako, basi utakuwa unaimbia kitu kingine au unaomba kitu kingine, ila sio yule ambaye unamuomba. Lazima awe mbele yako. Na lazima awe mbele yako. Kwa hiyo njia mojawapo ya kufanya kuabudu kwako kuwe na nguvu na kuwe hai, kuomba kwako kuwe na nguvu na kuwe hai, lazima unapokuwa unaomba au unapokuwa unaabudu utengeneze mtazamo wa Yesu mbele yako, wa Mungu mbele yako. Uwe na picha fulani kwenye fikra za kwako kwamba Mungu yuko hapa na ananisikia. Lazima uamini, lazima uamini kabisa kwamba Mungu. Sikiliza, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kuamini kwamba Mungu ananisikia, yuko na mimi na yuko hapa sahihi pamoja na mimi. Kwa unapofumba macho, ndio maana saa nyingine tunasemaga mtu fumba macho, sababu unapofumba macho yako unakata uwezo wa kufikiri kitu kingine chochote unachokiona. Unabaki unafikiri kile kitu ambacho unakiomba tu au unakisikia. Sawa?
Mimi sasa hizi niko naongea hapo, unaniangalia, kuna mwingine hapa hasikii ninachokisema, ile pengine anawaza labda anavyoniona nimeshika mic na kuna kitu natafakari. Sawa? Labda akiniangalia sasa, siko kwenye kichwa chako, lakini wewe unaweza unajua mwenyewe unavyowaza. Wewe ukaangalia akasema, "Dai, ila pastor mweusi." Si ndio? Si ndio? Si ndio? Sasa wakati unatafakari ule weupe wangu, sawa? Mimi nishakuacha sentensi kama 5 6 mbele, wewe hujui. Si ndio? Wewe hujui. Unakuja kushtuka ulishapitwa na maneno fulani, lakini pia ulishaji disconnect. Ulishajifanyaje sasa? Ulishajiondoa au ushajitenga au ushajifungua kwenye mahali ambapo umefungwa kwenye ule. Ndio maana unakuta ukirudi unaanza tena upya kama vile kutafuta uwepo fulani ambao mwanzo ulikuwa nao. Ndio maana unapofumba macho unakuwa umekata uwezo wa kuwaza kitu kingine chochote. Kinachobaki kichwani kwako ni kile ambacho unakisikia. Na ndio maana tunamwambia mtu omba kwa sauti. Sio kila mtu anaweza kaomba taratibu afu akajiunganisha na Mungu. Sio wote. Mpaka kuna namna unakuwa umefika kwenye swala zima la kimahusiano yako na Mungu, unaweza ukakata kimya, lakini moyo wako unaomba, roho yako inaomba. Lakini wakati bado, au saa nyingine hata kama una huo uzoefu wa kukaa kimya na bado ukaomba, ila kuna muda ukiona kabisa kwamba mimi naona sijaunganishwa na Mungu, yani kuna namna sipati ule muunganiko, fungua kinywa chako, paza sauti. Sababu unapopaza sauti unafunga uwezo wa fikra zako kuwaza kitu kingine chochote, inabaki na waza kile ambacho wewe unakiongea. Ndio maana Biblia inasema hivi, Paulo na Sila walipofungwa gerezani walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia. Na Biblia inasema hivi, wafungwa wote walisikia. Na ilikuwa ni usiku wa manane. Wangeweza kusema bana tunapigia tu kelele. Biblia inasema wafungwa wote walisikia. Kwa nini? Kipindi hicho walikuwa washapigwa mijeledi, kumbuka. Washakamatwa, wakapigwa mijeledi, wakafungwa kwa mikatale, wakawekwa gerezani. Kwa hiyo stress ilikuwa kubwa ndani yao. Kipindi kile mateso yashapitia makubwa. Kwa hiyo wakaona namna pekee ya kushinda haya mateso, ya kushinda hizi stress ni kurudi kwa Mungu, na ili fikra zetu zitoke kuwaza kitakachotokea kesho, zitoke kuwaza maneno, sababu kumbuka hapo ushaambiwa maneno mengi magumu na wale viongozi ambao walikamata. Ili fikra zetu zitoke kuwaza yale mambo, ni lazima tuzizimishe, tuinue fikra nyingine tena. Kwa wakaanza kuimba kwa sauti na kumwomba Mungu. Ghafla fikra zao na roho zao zikaungana na Mungu. Iko hivi, Roho Mtakatifu, Biblia inasema tumepewa na Mungu kila mmoja. Hamna mtu hapa ambaye hana Roho Mtakatifu, hayupo. Ila tu kuna kiwango cha kimahusiano ndio hakija kikubwa, lakini kila mmoja anayo. Kwa sababu Biblia inasema hivi, hakuna mtu aliyekuja kwa Baba isipokuwa aliyevutwa na Roho Mtakatifu. Kwa ile kwamba umekuja ibadani sio matakwa yako, kuna Roho Mtakatifu ndiye amekuvuta kuja. Kwa kuna namna anakutambua, Mungu anakujua, Roho Mtakatifu anakufahamu, ndio maana akakuvuta. Kuna namna yupo kwako. Sawa? Sawa? Ila shida inakuja kwamba fikra zetu zinakataa. Fikra zetu zinakataa kwamba hayupo, ila yupo. Fikra zetu zinagoma kwamba hayupo, lakini yupo. Biblia inasema hivi, tarajio letu halitataharika kwa sababu pendo la Mungu limesha kumiminwa ndani yetu na yule Roho tuliopewa na Bwana. Si ndio? Ile kwamba unampenda Mungu hata kwa kiwango kidogo sana ni ishara kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ila akili zetu zinakataa. Kutokana na nini? Kutokana na mazingira ambayo tumekulia na namna ambavyo tunafahamu. Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo unafumba macho, lengo ni kuvuta taswira fulani ya Mungu. Anafananaje? Hilo lisikusumbue. Ukiamua kumuona kama mrefu sana sawa. Ukiamua kumuona kama mfupi kama mimi sawa. Ukiamua kumuona na mweupe kama mimi sawa. Ukiamua kumuona vyote vile, sura yote ile, maadam tu una taswira ndani yako, kwenye fikra, kwenye mtazamo kwamba huyu ninamwabudu Mungu, kuna Mungu yuko mbele yangu, inatosha. Unang'ang'ana na hiyo picha iliyoko ndani yako, unang'ang'ana na hiyo picha iliyoko ndani yako mpaka usikie kuna kitu kimeumbika ndani yako.
Kwa ukiwa unaimba unamwimbia huyo ambaye unamuona kwenye fikra zako. Ukiwa unaomba unamsemesha huyo ambaye unamuona kwenye fikra zako. Anafananaje mimi mwenyewe sijui. Utafahamu hivyo hivyo. Lakini maadamu ndani yako unajua kwamba kuna mtu yuko hapa mbele yangu. Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, Ukristo ni mahusiano ya mtu na Mungu. Hawezi kuhusiana na kitu ambacho haukioni wala hukijui. Sawa? Ndio maana Yesu alimwambia yule mama Msamaria, saa ipo na inakuja ambapo hamtamwabudu Mungu katika mlima ule wala katika sijui Yerusalemu. Kwani kwa sababu alikuwa anajua kuna majira yanakuja ambapo akifa msalabani pazia la hekalu litapasuka. Likipasuka, sikia, pazia la hekalu lilikuwa linaweka uzio kwamba si kila mtu anaruhusiwa kwenda kule ndani. Ukisoma habari za hema zilivyotengenezwa, hema lile lilikuwa lina sehemu tatu. Lile ambalo kina Musa alitengeneza lilikuwa lina ua wa nje, afu lina ua wa ndani, afu lina patakatifu pa patakatifu wa ndani zaidi, ambapo ua wa nje kila mtu alikuwa anaenda, ua wa ndani wanaingia makuhani, ila kule ndani zaidi patakatifu pa patakatifu alikuwa anaingia kuhani mkuu peke yake, tena mara moja kwa mwaka. Alipokufa msalabani, pazia lilipopasuka, maana nini? Ilikuwa imefungua mlango wa kila mtu kuingia kule ndani wakati wowote, muda wowote, kwa sababu kwenye Ufunuo 5 sura ya 5 mstari wa 9 na 10 inasema Mungu Yesu amestahili kukitoa kile kitabu na kufungua mihuri zake, kwa kuwa alichinjwa akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na la kwako likiwemo. Useme tu kabila la Lawi, kabila la Dani, kabila la Rubeni na la kwako, akasema watu wa kila kabila na kwako likiwemo, watu wa kila jamaa, make familia, ukoo na kwako ukiwemo, watu wa kila lugha na Waswahili tukiwemo, watu wa kila taifa na Tanzania tukiwemo. Akasema akawafanya kuwa wafalme na makuhani. Kwa maana kila mtu ambaye anampa Yesu maisha yake amefanyika kuwa kuhani. Na kama amefanyika kuwa kuhani, maana ana uhuru, ana ruhusa na uwezo wa kuingia ndani zaidi kwa Mungu, akasema naye moja kwa moja. Zamani kuhani anaenda kule ndani, anaongea na Mungu, anarudi anawapa ujumbe kama Musa alivyoona, wakina Musa walivyoona fanya. Agano Jipya tumepewa huo mlango. Si ndio? Si ndio? Agano Jipya tumepewa huo mlango. Kila mmoja anayo fursa. Si ndio?
Amen.
Kwa na wewe una hiyo fursa ya kuingia kule ndani. Sawa? Kwa hiyo ili uabudu unachokijua, maana kuna namna unaingia. Sikiliza, walikuwa wakiingia kule ndani. Kule ndani kuna sanduku. Lile sanduku, ndani ya ile sanduku palikuwa kuna zile vibao viwili vya amri ambazo Musa alipewa. Kule ndani palikuwa kuna mkate wa onyesho. Palikuwa kuna fimbo ya Haruni iliyochipuka. Vikamo kule ndani. Kuna vitu viko kule ndani. Kwa hiyo walikuwa wakienda, maana walikuwa wakienda kwenye ile sanduku, maana walikuwa wanajua Mungu yuko pale. Ndio maana walikuwa wakibeba lile sanduku, wanakuwa wamembeba Mungu na uwepo wa Mungu. Ndio maana wakati wanapigana vita na Wafilisti, walipopigwa kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, walipopigwa wakasema hapa tumekuja wenyewe bila Mungu. Wakaenda wakalibeba sanduku wakaingia nalo vitani, wakashangilia. Wafilisti wakasema aisee, hizo kelele ni nini? Mungu wao amekuja hapa, imekula, kwa sababu walikuwa wanajua Mungu akienda imekula kwao, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kilichokuwa kinamfanya mtu aabudu, ana afili uwepo wa Mungu, ni kwa sababu alikuwa anajua sasa kwamba humu kwenye hili sanduku kuna Mungu, si ndio? Na sisi tunapokuja kuabudu Mungu lazima utoke, uhame kwenye ua wa nje. Sikiliza, Mungu alivyomuumba mtu na lile hema ni sawa kabisa. Mtu ni mwili, ana nafsi na ana roho. Tunaelewana? Tunaelewana? Ambapo mwili ni sawa na ua wa nje, kila mtu anaingia. Kama vile ambavyo mimi kila mtu ananiona hapa, kila mtu ananigusa, anaweza akanigusa, akaniona, akanichapa kiboko, akanitemea mate, ila kwenye nafsi yangu, mpaka ufike ni mimi nikuruhusu.
Na uwezi ukafika kwenye nafsi yangu, ila kwenye roho yangu mpaka ufike tena ni mimi nikupe kibali. Si ndio? Kwa na wewe mtu unatakiwa uhame. Ukija kwenye ibada lazima ujitahidi uhame kutoka kwenye mtu wa nje. Sawa? Uihusishe nafsi yako. Ukihusisha nafsi yako, nafsi yako itakufungulia mlango na kukuruhusu kuingia kwenye roho yako. Nafsi yako inahusika kivipi? Kwenye nafsi ndiko kuna akili, kwenye nafsi ndiko kuna fikra, kwenye nafsi ndiko kuna mtazamo, kwenye nafsi ndiko kuna kuwaza. Kwa ukiwa ibadani, nafsi yako isipohusika, make mawazo yako yanaweza kuingia, ila mwili wako uko ibadani. Ili ibada iwe kamili, ni lazima ifike ndani ya roho yako. Na haiwezi kufika ndani ya roho yako kama nafsi yako kwanza haijaruhusu upitishe hiyo ibada kuingia ndani ya roho yako. Na ili nafsi ifunguke ikuruhusu upite ibada ipite ingia ndani ya roho yako, ni lazima uihusishe. Ndio maana hakuna mtu ambaye anaweza kavuka akaenda kwenye ua, kwenye chumba cha ndani kabisa palipo patakatifu bila kwanza kupita kwenye ua wa ndani. Ili lazima mtu atoke kwenye ua wa nje, anaingia kwenye ua wa ndani, then anaingia. Na kila mahali pako kuna mlango unapita, unaingia. Kwa hiyo ukija ibadani lazima uhakikishe unajitenga na chochote cha kimwili ambacho kinaweza kikakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Then fikra zako, maana nini? Mawazo yako, mtazamo wako, akili yako uihusishe, uiingize kwenye ibada. Ndio maana saa nyingine kutokana na mambo ambayo umewaza yamekuwa mengi au namna ambavyo umekereka huko nje, itakuchukua wimbo wa kwanza, wimbo wa pili, wimbo wa tatu, lakini kama umekusudia na unaamua kuenenda na kila wimbo, unaendana nao, unaendana nao, unaendana nao, utajikuta tu ghafla kuna namna akili yako imedaka. Ikishadaka kuna kama nguvu inakuja inazifunika zile fikra zako. Zikifunikwa, roho yako inafunguka. Roho yako ikifunguka, kule ndiko ambako sasa Roho wa Mungu hushuhudia. Ndivyo Rumi 10 nani, ndivyo Rumi 8:16 inavyotuambia kwamba Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu. Kule ndipo ambapo Roho wa Mungu akishuhudia unasikia. Kule ndipo ambapo Roho wa Mungu akikuonyesha kitu unaona. Lakini mpaka kwanza fikra zako zote zimehusishwa kwenye ibada. Si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe unadhani kwa nini Mungu anapenda kusema na watu sana kwa njia ya ndoto? Sana kwa njia ya ndoto, nadhani kwa nini? Sababu ndoto ni lugha ya ulimwengu wa roho. Mungu sio kwamba anataka akusubiri ukiwa umelala. Anataka akusomeshe muda wote. Mungu anataka tuwe na masomo muda wote, muda wote. Lakini akishuhudia ndani yetu hatudaki, kwa sababu akili zetu, fikra zetu zinakuwa zimejiengage kwenye mambo mengine ya kimwili kwa namna ambavyo Mungu apate nafasi, sauti yake haipate nafasi ya kusikika. Tuelewana? Ni sawa sawa praise wakiwa naimba hapa, afu na simu yako ikaita, uwe na uhakika simu yako inaweza isisikike, kwa sababu sauti za praise zinakuwa juu zaidi ya sauti ya simu yako. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Ili sauti yako isikike, sauti ya simu yako isikike, inabidi wewe upandishe sauti ya simu yako, afu fundi mitambo ashushe sauti ya praise, ndio itasikika. Kwa hiyo unakuta kipindi cha mchana na cha tunavyoishi, tunavyotembea, akili zetu, unakuta mambo ya mwili huku tumeapa sauti kubwa sana kwenye fikra zetu. Tumeapa sauti kubwa mno kwenye mawazo yetu kiasi kwamba Roho Mtakatifu akishuhudia ndani yetu hatusikii. Ndio maana Mungu akasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno haya mchana na usiku, ili upate kutenda sawa na ilivyoandikwa humo. Anasema ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Sasa umenisikia? Si ndio?
Amen.
Ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi
sana.
Sasa ili ufanikishe njia zako, ili ufanikishe njia zako, lazima usikie sauti ya Mungu. Sababu Isaya 30 mstari wa 21, 30 32 mstari wa 21 unasema, nawe utasikia sauti nyuma yako ikikuambia njia ni hii, pale utapotaka kwenda kushoto au kulia. Na utasikia sauti nyuma yako ikikuambia njia ni hii, Pale utapotaka kwenda kushoto au kulia. Maana ili ufanikiwe katika njia zako, maana atakuepusha na makosa. Kwa anasema utapotaka kwenda kushoto au kulia, maana utapotaka kukosea, kuna sauti itakuja itakwambia, ah, usifanye hiki, fanya hiki. Ah, hiki acha, hiki acha. Ah, usishike na huyu, usiende huyu, usiende huyu. Ah, usiende nje, usiende huku, nenda huku. Kuna utasikia sauti. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sasa ile sauti ili uisikie, inabidi sauti za huku duniani zisiwe kubwa sana ndani yako kuliko sauti ya Mungu. Ndio maana nasema tafakari mchana na usiku, sababu anajua ukitafakari mchana na usiku, sauti ya neno lake itakuwa kubwa ndani yako kuliko sauti ya duniani, kiasi kwamba Roho Mtakatifu akiongea ndani yako utasikia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ili kuwa na maisha ya Kikristo ni lazima sisi tujitahidi kujijenga katika imani, katika neno la Mungu na katika maombi. Amen.
Amen.
Nakaribisha maswali. Nataka turudi tuguse kidogo kwenye somo letu kwa sehemu tu, kwa muda uliobaki kama nusu saa, kwa sehemu tu tuguse maeneo machache, tunaunganishia hapo hapo. Ila nilichokuwa natamani ni nini? Si nikwambie. Hatujaona hata kidogo udhihirisho wa neno la Mungu lililoandikwa kwenye Biblia. Hatujaona. Mimi sijui kama nasoma Biblia, ila mimi huwa nikiwa nasoma Biblia najiulizaga maswali. Mungu ni wa ukweli au ni wa uongo? Nakuja kujibu Mungu ni wa ukweli. Kwa kama ni wa ukweli, hili neno lake ni la ukweli na uongo? Hili neno lake ni la ukweli. Kama ni la ukweli, kwa haya yaliyoandikwa humu ni ya kweli. Kwa kama ni ya kweli, sio tuyaone live kweli. Kwa nini tuyaone live? Shida iko kwa Mungu, shida iko kwetu. Alafu ukitafuta duniani humu, ukitafuta duniani humu, humu duniani ukitafuta, humu duniani ukitafuta, unaviona vinafanyika kweli. Sio? Si ndio? Humu duniani humu, yani sio kwamba hivi vilivyoandikwa hivi vilivyoandikwa ni story. Hivi vitu vilivyoandikwa ni story kweli? Unajua kwamba sio story. Unajua sio story, ni vya kweli. Sasa kama ni vya kweli, mbona havitokei? Alafu unaweza kutafuta shida iko wapi? Nimekwambia hivi, ili Mungu ajidhihirishe kwa mtu lazima atumie fikra zake. Lazima. Lazima. Bila fikra ya mtu kutumika, Mungu hawezi kuonekana. Lazima akili yako Mungu aitumie. Ndio maana Mungu alikuumba na akili. Unajua Mungu hajidhihirishi kwa wanyama. Unajua hilo? Yaani mbuzi hana mpango wa kumuona Mungu. Kuku hana mpango wa kumuona Mungu. Marieta, simama mpaka nitakapokuambia ukae. Simama. Nikwambia ukae ndio utakaa. Sawa? Yaani hujasimama tu. Bado unatafuta viatu hapa, kuna carpet chini. Ukisimama hautachomwa na miiba. Simama. Utakaa chini nikikwambia kaa. Ukiweza kusinzia, ukiwa umesimama itakuwa vizuri zaidi. Sawa? Mungu lazima atumie fikra na akili za mtu. Ndio maana kiumbe pekee, si nikwambie, sisi tuko special sana. Si nikwambie wewe hapa ulipo. Shida ni kwamba tunajitazama. Si nikwambie, ukijitazama kutokea kwenye historia ya familia, kutokea kwenye mazingira uliyokulia, ukijitazama kutokea kwenye kiwango cha elimu ulicho nacho, unapotea parefu. Sasa nikwambie, Mungu hahitaji elimu yako ili kukufikisha kwenye hatima ya kwako. Mungu hahitaji historia yako ya nyuma ili uwe vile ambavyo anataka uwe. Mungu anakuhitaji wewe na fikra zako, ujitoe kwako kikamilifu ili akufanye uwe vile ambavyo Mungu anataka uwe. Hakuna chochote kile cha nyuma ambacho kina uwezo wa kumzuia Mungu kufanya uwe vile ambavyo anataka uwe. Hakipo. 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 Lakini anataka kuhusishwa kwa utu wako mzima, wewe, roho, mwili na nafsi, vyote viingie katika kumtumainia yeye na vimtengenezee nafasi yeye kujidhihirisha kwako. Kama ulisoma, asante Yesu. Kama hukusoma, asante Yesu. Kama unatoka kwenye familia bora, asante Yesu. Kama unatoka kwenye familia ambayo sio bora, asante Yesu. Vyovyote vile, ila hakuna chochote kile kinachoweza kumzuia Mungu Kukufikisha kwenye hatima ambayo Mungu alikusudia ufike, hakipo. Hakipo. Ila fikra zetu tumezinyima maarifa ya neno la Mungu ili yatawale fikra zetu. Fikra zetu tumezipa maarifa ya duniani, ndio yametawala fikra zetu, kiasi kwamba Mungu anaonekana mdogo sana kuliko kitu kingine chochote. Mfano, ngoja nikupe mfano. Tunawaza kwamba tukifa tutaenda mbinguni kukaa pamoja na Bwana milele, si ndio? Si ndio? Kwa tunapambana tu watakatifu ili tufe tuende mbinguni, ila hatujui kwamba Mungu aliamua kuacha enzi yake akaamua kuja kuishi ndani yetu. Kwa huyo Mungu ambaye tunamtamani kwenda tukamuone mbinguni tukae naye milele, hata saizi yupo ndani yako. Ila iko hivi, akili yako, mawazo yako au tafakari unayoifanya na maneno ya kinywa chako ndiyo yanayo activate ule uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu kudhihirika kwenye maisha yako. Yaani namna akili zako, nisemeje, mtazamo wako au fikra zako. Hivi unadhani kwa nini shetani anawahi fikra? Anawahi fikra kwa sababu anajua fikra zako zikikombolewa, fikra zako zikifunguka. Si nikwambie, iko hivi. Chochote ambacho unakiona duniani kinakuja kumsaidia mwanadamu kwa sababu hajarealize uwezo uliomo ndani yake. Tuelewana?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Kuja mpe mfano. Mfano. Sawa. Watu wakaenda wakavumbua gari. Kwanza siamini kama walianza kwenye gari. Sisi wa vijijini tunataka vitoroli. Unajua vitoroli? Wakaenda wakaamua kutengeneza na magari. Baada hapo wakaanza kuongezea speed. Kuna gari zinaenda speed, unakuta gari haivuki speed, ikishafika speed 80 unaweza kusikia inatikisika. Kuna gari zinaenda hadi speed 200. Walivyoona gari tu halitoshi, wakaamua kuweka ndege, treni. Juzi niliona na China wamevumbua, walikuwa wanazindua treni inayoenda kwa kasi kuliko hata ndege. Wanachotaka nini? Kupunguza muda ambao mtu anatumia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, si ndio? Ila hicho kitu Mungu alimuumba nacho mtu. Uwe uwezo upo, si ndio? Unajuaje? Nenda kusoma wa Filipi nani? Matendo ya Mitume sura ya 8. Filipo aliapia na kudisapia. Malaika, Biblia inasema Roho alimchukua akampeleka kwa yule towashi aliyekuwa ametoka Yerusalemu kuabudu, amepanda ile gari lake. Anasoma kitabu cha Isaya hakielewi. Roho si Mtakatifu alimpeleka. Kwa hiyo uwezo humo ndani. Anasema sasa yule ni Filipo. Sasa alikuwa ni mtu. Kwa mtu mmoja anaitwa Ayo Babalola, alikuwa ni Mnigeria, amefariki. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Alikuwa akienda airport ya, sijui anasema ndege, sijui nafasi imesha, sijui ndege hamna, ambaye hamna shida. Anapotea. Kama anaenda nchi nyingine kuhubiri, anashangaa tu ametokea kule. Yaani amepotea ghafla na kule yuko kule. Ndio kama maisha yake. Na hakuwa mchawi. Ila leo hivi kifanyika hivyo vitu. Nguvu za giza, Freemason. Yaani it means wao nguvu za, yani shetani ana nguvu kubwa sana ya kuweza kupotea na sikia nikwambie, ukiona wachawi, sawa? Ukiona wachawi wanaweza wakaruka na wakapotea wakatokea sehemu nyingine, una uhakika. Sikia nikwambie, shetani hana kitu ambacho amekifanya mwenyewe, hana, ana copy vitu ambavyo Mungu alivifanya. Kwa huo uwezo uko ndani ya mtu. Umo. Ukiona wachawi wanaruka, sio kwamba ni kitu kipi ambacho wao wanakifanya, umo ndani ya mtu. Shetani hana kitu kipya chochote cha kwake, hana. Anachukua vya kimungu anavitumia. Kumbuka yule amekaa na Mungu live, wanaonana uso kwa uso. Sawa? Pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu shetani alikuwa anaenda kabla hajafukuzwa. Kwa anajua kila kitu. Ukiona kompyuta zinatengenezwa, kompyuta zinatengenezwa. Sawa? Ukiona saizi wanasema akili nini? Akili mnembe, AI.
Unachukua ile program, kuna kitu unaingiza inakutafutia kila kitu, kila kitu inakupa. Huo uwezo uko ndani ya mtu. Uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja uko ndani ya mtu. Iko hivi. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akamuumba mwanamke na mwanaume, aliumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Si ndio? Afa akatupa dunia hii. Akafanya tuwe miungu duniani. Kwa hiyo manake alichukua sehemu ya kwake akaifanya kuwa mtu kwa jinsi ya mwili. Yeye akabaki kwa jinsi ya roho, sisi tukabaki kwa jinsi ya mwili. Kwa tulikuwa duniani kama Mungu. Na tuko duniani kama Mungu. Mungu anajua vitu vyote. Jicho lake linaona kila mahali. Sikiliza, dunia nzima tukiwa tunasali, Mungu anaweza kumsikia kila mtu anapoimba, anapoomba na akamjibu kila mtu kwa wakati huo huo. Anaweza. Akili yake iko juu sana kuliko akili ya kawaida. Tuelewana? Kwa hiyo kama tuliumbwa kwa sura yake na mfano wake, sio sura hii unayoiona. Sababu Mungu sio mzungu wala sio Mwafrika. Tuelewana? Hii sura ya mwili tunapokea kwa wazazi wetu. Ila kuna sura nyingine ndani. Kwa kuna uungu wa kwake aliuweka ndani ya mtu. Kwa kama aliweka ndani ya mtu, maana akili yake pia iko ndani ya mtu. Naona kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 inatuambia sisi tunao nia ya Kristo, maana tunao akili ya Kristo. Yesu anasema, Biblia inasema, nani Paulo anasema, ni nani aliye na akili ya Kristo ili tumuelimishe? Sisi tunayo akili ya Kristo. Ndivyo Paulo anavyosema. Kwa maana ule uwezo ambao mwanadamu alikaa anaanza kutafuta kwenye kompyuta na kuweka pale vitu vifanye vitu vingi kwa wakati mmoja, iko ndani ya mtu. Sababu tuna akili ya Mungu ndani, ila hatujaiactivate. Sasa ili iwe activated, mtazamo tunaokuwa nao na maneno tunaotamka juu ya hicho kitu ndio anayo activate hicho kitu kutendeka kwenye kwa nani? Kwa mwanadamu. Kwa hakuna mtu mdogo. Amen.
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 Sometimes unaposoma Biblia, unaposoma hata sura nzima, usijangeshe sana kusema kwamba nitoke nimejua sura nzima. Hutatoka umejua sura nzima. Haiwezekani. Wewe ni nani? Haiwezekani. Yaani kwa sababu unasoma Biblia, hapo hapo unawaza kitu kingine, hapo hapo unasoma message, unasoma Biblia unasoma message. Haiwezekani. Kwa mwisho wa siku tafuta andiko ambalo utachomoka nalo litakalokusaidia kwenye maisha. Ukichomoka nalo litafakari hilo hilo. Kutafakari maana ni kuwaza, kuna liwaza, kuna liwaza. Kadri unazidi kuliwaza, sikia nikwambie, kulielewa sio kazi yako, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Sababu yeye ndio mwalimu wa neno. Kwa kulielewa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini ili ulielewe, liwaze, lipe nafasi kwenye fikra zako, lizunguke, lizunguke. Sanyele litamke, unaliwaza ni hata pa Mungu anamaanisha nini? Litamke. Ghafla unashangaa unaelewa kitu, unaelewa kitu. Lakini Mungu yuko ndani. Sikiza, huyu Yesu tunamtafuta. Ndio maana unapokuja ibadani, haumwabudu Mungu ambaye yuko mbinguni, mwabudu Mungu ambaye yuko ndani yako. Sio kama unanielewa.
Amen.
Usimtafute Mungu ambaye yuko mbinguni, Mungu yuko ndani yako. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 nadhani mstari wa 24, wakati Paulo anajibizana na wale watu wa Athene, walikuwa wanaabudu miungu mingi, na akaona kuna hekalu limeandikwa wanaabudu kwa Mungu asiyejulikana. Ndio bango limewekwa kwenye kanisa, kwenye hekalu, Mungu asiyejulikana. Alianza kuhubiri habari za Mungu huyu, wakataka kuleta vurugu. Akaanza kuelezea na akamwambia kwenye mstari wa 24, anawaambia hivi, Mungu haishi tena kwenye nyumba, kwenye vitu vilivyofanywa kwa mikono ya, sababu wale walikuwa wanaabudu miungu. Anasema haishi tena kwenye vitu vilivyofanywa kwa mikono ya wanadamu. Ukienda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7, wakati Stefano kabla hajapigwa mawe anajibizana na wale watu, mstari wa 48 aliwaambia, alipa story na akamwambia tangu mwanzo ilivyokuwa, hema lilivyojengwa, Mungu akawa kwenye, Mungu akawa anakaa kwenye hema na kwenye sanduku, akapa story mpaka Yesu alivyokuja akafa, alivyofufuka, akamwambia alibadilisha utaratibu. Hakai tena kwenye hema, hakai tena kwenye sanduku, hakai tena kwenye majengo. Mstari wa 48 anasema hivi, Mungu hakai kwenye vitu vilivyofanywa kwa mikono ya wanadamu, anakaa kwenye nyumba aliyofanya mwenyewe ambaye ni mtu. Tuelewana? Ambaye ni mtu. Naona ukienda kwenye Korinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 na 17, anaongea kwamba sisi ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu.
Tena ukisoma kwenye Amplified Bible anasema kwamba anakuja na kufanya makao yake permanently, maana ya kudumu. Anakuwa ni makao. Kwa anakaa ndani yetu. Kwa ule yule Mungu unavyomtazama, Mungu unavyomfikiria, unavyomuona, unavyomuhisi, yumo ndani. Unachotakiwa sasa ni kuanza kuwaza na kujua kwamba kumbe Mungu yuko ndani yangu. Sema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu nami ndani yake. Maana Yesu yuko ndani yako. Umeshiriki mwili wa Kristo mara ngapi? Mara nyingi. Anasema maneno, kwamba neno langu likikaa ndani yenu nami nitakaa. Tunaona? Si ndio?
Amen.
Kwenye Injili ya Yohana sura 14 anasemaje? Mtu akinipenda atashika neno langu na babangu atampenda, nasi tutakuja na kufanya makao ndani yake. Kwa kuanza kutafakari kwamba kuna makao ya Mungu ndani yangu. Kuna umakini kama makao ya Mungu ndani yangu. Anza kutafakari kwa upya, kwa upana wake. Mungu yukoje? Mbinguni panaelezewaje? Kwa akija akifanya makao, maana anaweka kiti ndani yako. Akiweka kiti ndani yako, maana ule uwepo wa Mungu unakuwa ndani yako. Zile nguvu za Mungu ambazo tunazitafuta mchana na usiku, zile nguvu ambazo zinaponya watu, zinafungua watu, zinainua watu, zinavunja nguvu za giza. Zile nguvu za Mungu ambazo zilimfuata Yesu kuzimu, zikamtoa kule kuzimu, zikamshinda shetani. Hizo nguvu za Mungu ambazo zimo ndani. Sasa nikwambie, Biblia inasema Yesu ni moto ulao. Kama ni moto ulao na yuko ndani yangu, maana na moto wa kwake yuko ndani yangu. Nasema unaweza kutafakari, unakuwa unakubali wa uhalisia. Unaukubali wa uhalisia kwamba hivi ndivyo ilivyo. Tuelewana? Tuelewana? Unajua, saa nyingine tuseme labda unakemea pepo, alafu likikuangalia inapiga kelele inasema naona moto, naona moto. Unadhani kwa nini inaona, kwa nini linaona moto? Wewe kwa macho ukiangalia huoni moto, lakini yenyewe linaona moto kwa sababu linakuwa liko katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho uko ndani ya Kristo na Kristo uko ndani yako. Kwa kama uko ndani ya Kristo na yeye ni moto ulao, maana unakuwa ndani ya moto ambao ni moto ulao. Ukishatafakari kwa staili hiyo inakupa ujasiri kwamba popote pale mchana na usiku, haijalishi mazingira, nitaingia, nitatoka, and nothing shall by any means hurt me. Kwa namna yote sitaweza kuangushwa wala sitaweza kuyumbishwa. Sasa ni sababu niko ndani ya moto umenizunguka. Sasa ni sababu niko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yangu. Wakolosai sura ya 3 inatuambiaje? Kwanza wa kwanza kwamba basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu, wala sio yaliyo chini. Yatafakarini yale kule ambako Kristo aliko. Anasema kwa maana uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu, na Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wenu. Kwa maana uhai wako sio uhai wako, ila Yesu ndio uhai wako. Nasema uhai wako umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Maana Mungu alichukua uhai wako, akamchukua na Yesu, akaviweka pamoja, afu akaviingiza ndani yake. Kama vile ambavyo wale wauzaji wa madawa ya kulevya, anameza dawa inakuwa ndani yake. Ni mpaka yeye mwenyewe amue kuitoa au mumpasue. Sasa unaanza kutafakari, unatafakari kwa kina, unatafakari mpaka ile kitu inaumbika, inakuwa ni sehemu ya maisha yako, inakuwa imeingia kwenye mzunguko wako wa damu. Unatafakari mpaka unaiona kwa ukubwa huo, ghafla hofu inapotea. Sio kwa usiku ukisikia tu kuku ameweka jogoo kwa jirani unasema wachawi hao. Kuna jogoo anaweka saa 8 usiku. Kuna kuku za da. Kuku za da zinawekaga muda wote. Unajua mtu anaweza kuwa na hofu. Akipita nyumbani kwake akaona mbwa amekaa. Jana kuna clip nimeona, unajua sasa nikwambia maisha kadri tunavyozidi kwenda mbele, maisha yanabadilika. Sawa? Kama hauna Mungu maisha yanazidi kuwa magumu zaidi. Mpaka kwa wanyama. Jana nimeona clip fulani mbwa kabisa live anakula mua. Si, kabisa yani. Ngoja nitafuatilia kwenye group uone. Mbwa amekaa chini amelala. Yaani amemenya mua. Pingili nzima imemenyeka. Amekandamiza huko, anakata, anaweka meno, anakata kipande, anatafuna. Serious. Nao kwenye simu. Nimeangalia na ni kweli. Wazunguka da hapa, da hapo ndio kama mbuzi anakula ugali au ni majani. Majani mjini yanapatikana wapi? Hasa kiangazi. Wanakula mpaka maandazi.
Mbwa nani mbuzi wanakula hadi mandazi. Sawa? Unajua maisha ya zamani yalikuwa mepesi sana kuliko maisha ya sasa hivi. Si ndio? Si ndio? Zamani maisha yalikuwa mepesi kuliko sasa hivi. Kinachoongeza ugumu wa maisha ni ongezeko la idadi ya watu. Kadri watu wanavyokuwa wengi, wanavyozidi kuongezeka, ndivyo kiuchumi uhitaji wa vitu unakuwa mkubwa. Ndio maana ukienda mikoani ambako kuna watu wachache, kama ukienda mikoani kila mtu analima. Sasa kila mtu anamuuzia nani? Kwa kila mtu anacho nyumbani kwake. Kwa wanauzia wale watu ambao wanaenda kuchukua kule wanatuletea huku. Kwa ndio maana ukienda kule mikoani vitu bei ni ndogo. Ukija huku da, watu kama wanaohitaji ni wengi. Kwa hiyo kiuchumi unasema, kanuni za kiuchumi ni kwamba kadri uhitaji unavyozidi kuwa mkubwa na wakati upatikanaji ni mdogo, bei inaongezeka. Lakini uhitaji ukiwa mdogo alafu upatikanaji wake ni mkubwa, kama vitu vinapatikana kirahisi na hati havihitajiki sana, bei inapungua. Na ndio maana hata kwenye bei za vitu angalia, kile ambacho kinahitajika sana kina bei kubwa, kile ambacho hakihitajiki sana kina bei ndogo. Sasa kadri watu wanavyozidi kuongezeka, maana unazidi kuongeza watu wanaoweza kuhitaji vitu. Tuelewana? Na ndio maana mtu kuona maisha ni magumu ni pale ambapo kula kunakuwa changamoto. Anataka, inabidi apambane kwa kweli ili aweze kula. Kwa sababu kadri idadi inavyozidi kuongezeka, maana nini? Tunazidi kuongeza midomo ya wanaohitaji kula na matumbo ya kubeba kile chakula kilichopo. Sasa kama uzalishaji wa chakula, tuseme labda, natoa mfano, tuseme labda mimi, tuseme labda mfano labda nyumbani kwangu uwezo wangu wa kununua chakula ni debe moja la unga kwa wiki, ila nikaongeza watu watano nyumbani kwangu, alafu nisiongeze uwezo wa unga, kununua unga nikaongeza, maana yake tutakuwa tumeongezeka, yani watu watano watakuwa wameongezeka kugombania chakula kile kile kilichokuwepo mwanzo cha watu wa 10. Tunaelewana? Kwa ndani ya nyumba itatokea yani chakula kikitengwa, mtu anaona kwenda kunawa nitakuta kimeisha, anakaa anapiga swala kumua tumbo ni baadaye. Sababu unajua nikienda kunawa tu nikirudi hamna kitu. Kwa na mtu na hivyo atakuwa anasema kama saa 6 ndio tunakula, saa 5 huko nyumbani, sababu unajua nikichelewa tu imekula kwangu. Sasa kimahesabu wanasema kufikia mwaka 2030 Tanzania tutakuwa watu takriban milioni 70. Sasa tuko milioni 61. Kwa wanapiga mahesabu ya ongezeko la watu milioni 9 ndani ya miaka 5. Tunaelewana? Sasa kumbuka ardhi haiongezeki, ardhi iko pale pale, ila watu wanaongezeka. Sawa? Kwa hiyo wakiongezeka watu milioni 9 wengine, hao milioni 9 wanaongezeka wanakuja kupambana na hiki kitu tulicho nacho ambacho tunakipambania sisi. Lazima uhitaji uwe mkubwa, na uhitaji ukiwa mkubwa bei itaongezeka. Ndio maana zamani tulikuwa tunanunua sukari kilo 5, yani kilo moja shilingi 500. Sijui kama mwenyewe mlikuwa mmeshazaliwa wengine, wachache tulikuwa tumeshazaliwa. Sukari tunanunua shilingi 500. Si ndio? Ulikuwa una shilingi 400 unanunua kilo ya unga. Sasa hizi kilo ya unga unaweza kupigwa mpaka 2000 bila kujijua hivi hivi. Si ndio? Kwa nini? Uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo ukiona mbwa anakula miwa, iwe hiyo ishara, iwe ishara kwamba siku zijazo nisipokaa vizuri nitakula vitu ambavyo sikuumbwa kuvila, sababu Mungu hakuumba mbwa ale miwa. Sawa? Kwa hiyo tunakoelekea tunamhitaji Mungu kupita maelezo. Amen. Tunamhitaji Mungu kupita. Kwa nini? Sababu Mungu yeye ni Mungu ambaye wala hangaishwi na mazingira. Yaani mazingira hayamsumbui. Ongezeka watu ongezeka, ongezeka, wala sio shida kwake. Majira badilika, yuko juu ya majira, yuko juu ya nyakati, yuko juu ya kila kitu. Ukiwa naye vizuri, sikiliza, katikati ya njaa miaka 3.5 alimlisha Elia. Anamlishaje? Hiyo sio swala lako. Hata kwa kunguru atakuja kukulisha. Kinatoka wapi? Hamna anayejua nyama zilikuwa zinatoka wapi, ila kunguru alikuwa analeta. Si ndio? Si ndio? Wakati kunguru nyama zinakotoka zimeisha, Na maji ya kunywa yameisha, akaambia nenda Sarepta, kuna mjane kule. Konzi ya unga ambaye alikuwa anaenda kupika malizia ile afya na mtoto wake haikuisha, wala mafuta ya kuisha, wakala mpaka mwisho. Sikiliza, yeye aliyewalisha watu zaidi ya 5,000 kwa mikate miwili na samaki kwa mikate mitano na samaki wawili, aliwalisha watu zaidi ya 5,000. Katika uhitaji unaokuwepo duniani, yeye anakutengenezea nafasi ya kuwa navyo vya kutosha mpaka na vya kubaki. Kwa hiyo kwa nini nimekwambia hivi? Ikupe mtazamo wa kwamba usipokuwa na Mungu wa kikweli kweli, mbeleni ni kugumu kuliko sasa hivi. Yaani kama saizi tu ukiona kwamba maisha ni magumu, una uhakika na uzuri hatufi leo na kesho. Kwa hiyo miaka 5 itatukuta. Si ndio? Na ukiona hiyo miaka 5 itatukuta, ujue kusema kwamba sio eti hao watu 9,000 wataongezeka pu 2025. Maana kila mwaka wanaongezeka. Kwa hiyo usitegemee kwamba mwaka kesho utakuwa bora kuliko mwaka huu. Ndio maana tangu uzaliwe kila mwaka huwa kuna malalamiko. Si ndio? Mimi tangu nizaliwe sije kusikia, tangu nimezaliwa sije kusikia hata mara hii watu wanasema kwamba sasa da mwaka jana au mwaka huu sasa mwaka huu mambo ni mazuri kuliko mwaka jana. Hamna. Mvua zinyeshe sana, zinyeshe kidogo, haitokeki mtu akisema kwamba mwaka huu ni afadhali kuliko mwaka jana. Kuna kitu tu kitakuwa kimekaza, si ndio? Lakini Mungu ni mwema. Amen. Amen. Haya, maswali. Karibu.
Ni kuhusiana na kuabudu na kumuomba Mungu. Sasa na mimi nimepata maswali kidogo. Kuabudu, mchungaji, naamini kuabudu sio kuomba. Ingawa katika mafundisho hapo umesema kwamba hivi ni vitu vinavyokuwa vinaenda hivi ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Sasa kama kuabudu sio kuomba, kwenye ibada zetu tunaposema kusifu na kuabudu, sasa labda nipate elimu nyingine. Kwa nini watu wamekuwa yani ni muda mfupi tunakuta mtu anaomba, wengine tuko tunaabudu na kumsifu Mungu. Sasa sijui yale yanakuwa ni mapokeo au ni elimu ndogo au ndio kama ulivyosema ni vitu ambavyo vinaendana kwa pamoja. Lakini kiongozi anasema ni muda wa kusifu na kuabudu. Yaani dakika 10 ni nyingi, mwingine anaanza kushandarize. Sasa pale mimi huwa samani kidogo hapo bado kidogo.
Hivi vitu ni vitu ambavyo vinabebana. Huwezi ukaomba bila kuabudu. Ni ngumu sana. Si ndio? Okay, au niseme hivi, maombi ni fellowship. Sikiliza, maombi ni zaidi ya kwenda kwa Mungu kusema Mungu naomba unisaidie. Labda unakemea maombi, yani kwamba nakemea, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, milango ya kwangu funguka, tunavyoombaga vile. Ile ni aina, ni sehemu ya maombi, lakini maombi ni njia au ni chombo ambacho kinaleta fellowship, ushirika na uhusiano wa mtu na Mungu. Maombi ni chombo ambacho kinamkutanisha Mungu na mtu pamoja. Maombi ni chombo ambacho kinabeba uwepo wa Mungu na uwepo wa mwanadamu, kinavichanganya pamoja ili kuzalisha kitu kimoja. Kwa hiyo kusifu na kuabudu, kusifu na kuabudu sio tu kwenye kuimba. Ndio maana si kila wimbo ukiimbwa muda wa kusifu ni wimbo wa kusifu. Sio kila wimbo ukiimbwa muda wa kuabudu ni wimbo wa kuabudu. Mfano, tunajua mara nyingi tunajua kwamba nyimbo za kuabudu ni zile za taratibu, si ndio? Si ndio? Nitoe mfano gani? Ngoja nitoe mfano hivi. Tuimba lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Hapo namwabudu Mungu. Hapo.
Kumwabudu Mungu. Natafuta wimbo wa Kiswahili mwingine au niseme kuna wimbo wa Kiingereza unasema hivi. Unasemeje? Au muda wa kusifu tushakai kwa unajua kuna wimbo unaweza ukani haraka haraka lakini ni wa kumwabudu Mungu. Au tuseme hivi, tuko tunaimba labda nyimbo za kusifu. Si ndio? Paulo na Sila waliomba, si ndio? Au wimbo gani? Wimbo gani? Nataka nikuwe wimbo gani? Ile nini Kanani, ile Kanani unasema nini? Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri naenda. Una muda wa kusifu na watu wanachanganya, yani wamechanganya mpaka jasho linatoka. Pale pale umsifu Mungu. Sawa? Pale una activate muscles za kwako tu. Unapiga mazoezi. Sawa? Mungu akiangalia anasema huwa kwako, ngoja nikae pembeni kwanza. Ukimaliza kuomba na mimi nitakuja. Ushaona? Kinachomata uone kwenye maneno. Sawa? Niwe ninaimba au niwe ninatamka maneno ya kwangu mwenyewe bila kuimba, lakini namna ninavyoyatoa, kama ninaongea zile sifa za Mungu, maana namsifu Mungu. Mungu wewe ni mkuu sana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Uweza wako haupimiki, akili zako hazichunguziki, mkono wako ni mkuu sana. Kuna namna ninamsifu, kama vile ambavyo tunaona watu wanadamu wanapigaga mapambio, tunataka machawe, wanampamba mtu, wanamjaza sifa hivyo hivyo. Kwa sasa ndio maana nyimbo tunazoimba kwenye kusifu, ndio maana saa nyingine praise wakiwa naimba, wanaweza kuimba wimbo nikamsikiza nikasema huu wimbo sio ni neno la kumsifu Mungu, napiga maombi ya kwangu kibinafsi, kwa sababu najua hapa nikiimba napoteza nguvu tu, bora ni hii nguvu niweke nikanywe maji. Sawa praise. Ndio maana lazima kwenye kuchagua nyimbo unachagua na huu wimbo. Ngoja nitafute mfano wimbo gani mwingine. Nipeni mifano. Yeah? Au tuseme hivi, ninaomba uwepo wako uende nami, ewe Bwana wa amani. Hilo ni ombi lako. Hapo mtu hapo haumsifu Mungu. Hilo ni ombi. Sawa. Sasa sio vibaya kuimba. Sio vibaya kuimba. Na ukiimba nguvu za Mungu zinashuka kwa sababu inakufungulia mlango wa kukupeleka kwenye maombi. Huo ni wimbo wa kimaombi. Sawa? Sawa. Lakini kama ukiuimba ndani yake kuna maneno ya kumtukuza Mungu. Kumwabudu Mungu ni kumuinua. Sawa? Kwa namna alivyo Mungu. Unamuelezea kwa namna alivyo Mungu, kwa matendo makuu ameyoyatenda. Nisemeje? Nisemeje? Natafuta namna nzuri ya kuelezea. Sasa kwa nini tunatenganisha kusifu na kuabudu afu kuna kuomba? Kuomba kama nilivyosema, hauwezi kuomba kwa kitu ambacho hakipo. Lazima umuombe. Sasa ili umuombe lazima uvute uwepo wake. Ili uvute uwepo wake, ndio maana maombi huwa hatuanzi kuomba kwanza ndio tusifu na kuabudu. Tunaanza kusifu na kuabudu ndio tunaomba. Mtu anasema sasa mbona saa mbili waga tunaanza na kuomba? Saa mbili tunaanza kuomba, kile ni kipindi cha maombi, lakini hata kwenye maombi yetu huwa hatuji tu ile ombi la kwanza, kemea kila pepo linalokuja kuzuia watu wasije ibadani. Tunamshukuru Mungu, tunamsifu Mungu. Sasa sababu Biblia inasema Mungu hukaa katika sifa. Shukrani zinakufungulia mlango wa Mungu kukupokea kwenye uwepo wake. Sababu kuna swala la Mungu kuja, uwepo wa Mungu kuja na wewe kuingia. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 100, ingieni nyumbani malangoni mwake kwa kusifu na nywani mwake. Sawa? Kwa unapomsifu Mungu inakufungulia mlango. Unapomshukuru Mungu, kwa nini ndio maana inakutanisha wewe na Mungu, unaingia kwenye uwepo wa kwake na Mungu. Sasa ukishavuta ule uwepo wa Mungu na wewe mmekutana pamoja, ndipo unaanza kuomba.
Sababu unaomba kwenye kitu ambacho kipo. Lazima pawe kuna mawasiliano. Ndio maana maombi yoyote yanayotoka kwenye moyo ambao hauna shukrani, waga hasikiki kwa Mungu. Lazima shukrani ziwepo. Ingieni malangoni mwake. Kwa nini? Zaburi 100. Soma mstari wa 4.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Sawa? Sawa? Sababu unaposhukuru, mtu yeyote akifanyia kitu au kimshukuru kwa kitu, unampa uwezo wa kutaka kukusikiliza na kufanya kitu kingine kipya kwako. Hamna mtu ambaye hapendi kushukuriwa kwa kile kitu ambacho mtu si ndio? Kwa unaanza kumshukuru Mungu, ukimshukuru Mungu ukamwabudu, mnakutanisha uwepo wako na wako wake. Kwa hiyo kinachokufungulia mlango wa wewe kuanza kutafuta kuingia uwepo wa Mungu ni shukrani. Malangoni mwake. Ukimsifu anakukaribisha ndani. Maana kimekutoa kwenye ua wa ndani, kimekupeleka kwenye ua. Ingieni malangoni mwake, maana uko nje, si umekuja ibadani, uko nje. Unapomshukuru Mungu ndani yako, ndani ya nafsi yako, inakuhamisha kutoka kwenye ile inakwambia ua wa nje, inakupeleka kwenye ua wa ndani. Unapomwabudu anakufungulia mlango kukuingiza kwenye patakatifu patakatifu. Sababu ulikuwa kwenye ua wa nje, umeingia kwenye ua wa ndani ambapo makuhani wote wanakaa. Kwa maana shukrani zinakutoa kwenye mahali ambapo ni common ground, mahali ambapo kila mtu yupo. Ndio maana mtu ambaye hashukuru, yani ili usiwe kawaida, lazima ukiwa na moyo wa shukrani inakubadilisha, inakufanya kuwa mtu ambaye sio kawaida, kwa sababu inakuhamisha kutoka kwenye hali ya ule ya ujumla ya kiukawaida, inakupeleka kwenye nafasi nyingine. Unapomwabudu Mungu inakutoa pale na kupeleka kwenye patakatifu patakatifu. Kule sasa ndipo unakuwa na communion, unakuwa na fellowship, unajenga uhusiano na maelewano. Kwa ndipo ambapo sasa unamwaga mambo yako yote, unamimina moyo wako. Utasema unajiachia mbele za Bwana.
Naona umejibu sawa, lakini tunaposema kumwabudu Mungu kama ulivyotueleza kwamba ufiki tu na kuanza kuomba. Kwa hivyo basi kuna kitu najifunza hapo. Unapomwabudu Mungu ni namna ambavyo unatafuta nafasi au kutafuta breakthrough ipatikane ya wewe kwenda hatua nyingine ya kumwomba Mungu. Sasa nitaomba unisaishe. Je, tukiwa kwenye kipindi cha kusifu na kuabudu, pale sio kuomba, ingawa nakuelewa mchungaji unaposema unapomwabudu Mungu na kuomba ni vitu ambavyo haviachani. Sasa tukiwa kama washirika, ina maana kuna mwenzetu mmoja katika kuabudu, yeye anapata connection mapema, yani anafunguka anapata kupata nafasi ile mapema ya kuanza kuomba. Ingawa pia nimekuelewa kwamba namna anavyoomba, kama atakuwa akiomba katika kumtukuza Mungu atakuwa yuko sawa, lakini akiwa kwenye maombi mengine nafikiri inakuwa ni ibada yake nyingine.
Sasa nimepata vizuri. Iko hivi. Kwanza ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja kuomba kwamba naenda kwenye maombi. Haimaanishi kwamba nitakuwa na vitu ambavyo mimi nataka nimuombe Mungu anifanyie. Naweza nikaenda kwenye maombi na sina chochote cha kumwambia Mungu anifanyie. Ila nimeenda tu kutafuta mahusiano. Kwa kule nitamsifu tu Mungu na kumwabudu Mungu. Ni kitu kimoja, ila nadhani kuleta tu kuelewa huku duniani sasa, huku nje mtu aelewe kwamba kuna kipindi cha kumsifu na kumwabudu Mungu. Sawa? Yaani kuna kipindi cha maombi, lakini ni kitu kimoja, hiki kimoja. Ndio maana ukienda kwenye maombi yote kwenye Biblia, maombi yote kwenye Biblia wote kwamba fulani akaomba akasema, maombi yote yanapotajwa unaona zinaanza na sifa pale za kumtukuza Mungu na muinua, lakini yale ni maombi. Sawa? Ukienda Daniel sura ya 10 kwenye ile maombi ya Daniel alikuwa anaomba, ukiangalia namna alivyoomba, anaanza kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, na akampamba, ndio anakuja kwenye mambo ya toba na nini. Ni kitu kimoja. Maombi sio tu kumwambia Mungu haja zako. Tunatofautisha hivi kuleta tu kumuonyesha mtu kwamba kuna nafasi fulani ya kitu cha aina fulani, au niseme hivi ni vipengele vya kimaombi, au niseme hivi kumsifu na kumwabudu Mungu ni kipengele cha kimaombi.
Sawa? Lakini maombi naweza nikaenda kwa Mungu na sina chochote kutoka kwangu ninachotaka Mungu afanye, ila ninachotafuta tu ni uhusiano. Kwa nikienda pale sitamwambia Mungu nifanyie hiki. Naenda tu kumuimbia, kumsifu, kumwambia mambo mazuri, ghafla tu kutengeneza ule uhusiano. Ninachotafuta ni ile fellowship tu. Sasa swala la mtu mwingine kuchelewa mtu mwingine kuingia inategemea sasa na kiwango cha kimahusiano. Sawa? Kiwango cha mfano wote tuko hapa, si ndio? Tuseme labda kuna kiongozi, tuseme labda kiongozi gani wa nchi tunataka kumfikia, labda mimi nina mawasiliano naye ya moja kwa moja, wewe hauna mawasiliano naye ya moja kwa moja, kumpata utazunguka. Yaani tuseme labda mimi si mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Na Mwamposa ni mtumishi wa Mungu, si ndio? Mimi sina namba ya rais, hata hanijui kwanza kama nipo. Hajui hata kama kuna mchungaji anaitwa jina langu, si ndio? Lakini mwingine ana namba yake, anainua tu simu, mheshimiwa, si ndio? Mimi nikitaka kumpata sio ndashindwa, lakini mpaka nimpate nitakuwa nimehenya kweli kweli, yani kuna mani, nitapigwa maswali, nitaulizwa ni yako nini, mpaka mwingine anasema au unapanga kwenda kuomba hela, si ndio?
Amen.
Kwa kiwango cha kimahusiano kinaamua nani anafika karibu zaidi na nani hafiki. Sawa? Kuna mwingine mahusiano ambayo yashajengwa kwa kiwango ambacho hahitaji kwanza kubustiwa. Wakati kwetu kule umeme hujafika, sisi mimi natoka vijijini kwetu. Wakati umeme hujafika miaka hiyo, nyumbani kwetu tulinunua generator kwa ajili ya umeme. Kwa inaoshwa jioni tu. Ile generator ilikuwa inatumia diesel kama zile mashine za kusagia, unawasha. Sasa nadhani mashine ilivyoenda, ile mashine ilivyoenda labda katika hali ya kuchoka choka, ikafika mahali ukiwasha haiwaki, sababu ili iwake inabidi uchukue kama mabwabwale ya mahindi na nini, unaunganisha majani, unafunga pamoja, unawasha moto, anawaka. Akiwaka moto, kuna sehemu unafungua, alafu unaweka ule moto pale kwenye ile bomba. Unakuzungusha hivi, linavuta ule moto unaingia ndani. Linavyovuta ule moto ukiingia ndani, kuna vyuma vinaenda vinachemka, vikichemka ndio inawaka. Kuna watu wako kwa staili hiyo. Akiondoka ibadani hapa Jumapili, hasomi neno, hana maombi ya kwake binafsi, hana muda wake binafsi na Mungu, anapambana tu na maisha yake. Akija kufika Jumapili ni mkavu kuliko kuni iliyokaa juani miaka miwili. Amekauka kabisa kabisa kabisa. Sasa huyo mpaka aje awake. Sawa? Mpaka aje awake. Utatafuta walikovuna mahindi, utafunga pamoja, utafuta kiberiti uwashe na wewe uanze kumwekea. Alafu aanze kuzungusha roho, anazungusha mwaka. Yaani hapo makini akawa analazimisha mawazo na analazimisha yaungane na wimbo, analazimisha, anatafuta, anatafuta, anatafuta mpaka aje kupiki. Praise anaimba wimbo wa mwisho. Sawa? Akija kushtuka, ili tunaanza kuomba tu kidogo na wimbo umeisha, mchungaji amepanda, aanza kuhubiri, anakaa.
Amen.
Ni tofauti na mtu ambaye kila siku ana muda wa kwake na Bwana, na hata akiwa nje kwenye shughuli za kwake, bado ndani ya nafsi yake anakuwa na neno, kwamba leo nataka nitafakari juu ya kitu fulani. Kwa anakuwa anakiwaza, anafanya kazi yake, anakiwaza, kinamuunganisha na Mungu. Anamwabudu Mungu kwa maneno ya kinywa chake, anaweka earphone, anasikiza nyimbo za kumpa moyo. Mwingine unatoa Jumamosi halali, wengine unatoa kabla tujaje ibadani, siku nzima Jumamosi umeshinda na Bible, umeshinda kwenye maombi, umejifungia ndani. Ukienda kulala usiku unaona masaa mawili au lisali moja umeshtuka, unakaa na Mungu. Ukija ibadani bado uko connected, hauhitaji hata wimbo. Huhitaji wimbo. Ukifika tu unaamua tu ni unaendeleza. Ushaona? Ni tofauti sasa, ndio hiyo kwamba mwingine ukiimba wimbo wa kwanza tu yeye alishaunga. Ushaona? Mwingine wimbo wa kwanza, wa pili, wa tatu anaunga. Mwingine mpaka wa mwisho. Kuna mwingine hata wa mwisho ukiimba bado haungi. Kwa hiyo kinachosababisha mmoja anaingia kwa haraka, mwingine anaingia kwa kuzunguka ni kiwango cha kimahusiano. Na ndio maana kadri kiwango kinazidi kuwa kikubwa, ndivyo unavyozidi kuwa yule Mungu aliyeko ndani yako anazidi kujifunua kwako. Inafika mahali ambapo hata uwe Kariakoo kati kati ya kelele nyingi za namna gani, bado tunaweza kumsikia Mungu. Unaweza unamsikia kabisa, unamsikia Mungu. Uwe kwenye daradara wameweka wimbo wa Ndombolo ya Solo, Lakini bado wewe ule wimbo, yani wimbo unaimba wa Bongo Flava au wa nini, wala hauingii kichwani kwako, ni moyo wako uko mbali. Kwa nini? Sababu moyo wako kuna namna umejiunga na Mungu. Hata maneno, hata ungekuwa katikati ya disco wanapiga muziki yao, wala haviingii, sababu wewe moyo wako uko mbali. Kama vile ambavyo unaweza kuwa uko mahali watu wanaongea, umevusha ni mawazo yako mbali mpaka mtu wewe vipi, unashtuka hata usikie ulichokuwa unakiongea. Ndivyo inavyokuwa. Ndio maana Ukristo, yani hata kwenda ibadani itakuwa kama vile mzigo, yani kama vile kulazimishwa, ni ujisikii. Lakini ikifika mahali mahusiano yako yakajengwa na Mungu, kwanza huhitaji ifike tu Jumapili. Yaani unakuwa unatamani nitengeneze kama muda kingine, nitengeneze kama muda kingine, nitengeneze kama muda kingine. Si ndio? Si ndio? Unajua siku hizi angalau kuna simu. Sisi tuliooa, wakati sisi wanaume mara nyingi ndio tunaanzaga kupenda. Saa nyingine unakuta wadada hata hawajui kama tuna mpango nao, ila wewe moyoni unakuwa unajua kwamba huyu fulani mimi nimempenda. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo unapompenda unakuwa unatamani tu umuone yani. Sawa? Au umsikie. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo ukikaa kidogo unapiga simu, ukikaa kidogo unapiga simu, ukikaa kidogo unapiga simu. Si ndio? Hata kama hauna hela ya bando utakopa. Songesha. Sawa? Ili tu fanyeje upige simu. Kwa sababu sio mtu unampenda, yani moyoni hautulii. Unajua moyoni hautulii. Moyoni hautulii. Na wala issue ya muda inakuwa sio issue. Na mimi unajua mimi nilikuwa mchumba na wife, tulikuwa tuna uchumba mbalimbali. Mimi niko Mwanza, yeye yuko Dar. Yaani watu tunaongea. Ai, tunaongea kweli kweli. Unaongea mpaka simu inakuwa ya moto. Unaona? Yaani unaongea hata masaa mawili matatu non stop. Kila siku. Ushaona? Kwa nini? Na huongee na mtu mwingine yoyote. Huna mpango wa kuongea na mtu mwingine yoyote. Ila huyo peke yake. Yaani humkumbuki kuongea na mama yako, humkumbuki kuongea na baba yako, humkumbuki kuongea na mtu yoyote. Yaani hata wiki mwezi unaweza kaisha, haujampigia ndugu yako simu yote, lakini yeye siku haipiti. Kwa iko hivyo hivyo. Kuna namna unakuwa haujisikii furaha bila kuwasiliana. Hata kama ni mwanafunzi, saa nyingine uko darasani mwalimu anafundisha vile kutoka huko, unamwaza, tunawaza, unamwaza, unawaza message aliyokutumia, unawaza ulivyokuwa mnaongea, yaani umo darasani unachukua kama unatuma. Ndivyo ambavyo Mungu pia inatakiwa kuwa. Ndio maana Biblia inasema sisi ni mabibi harusi wa Kristo. Yesu ni bwana harusi wetu. Sawa?
Amen.
Sasa wewe uko kwenye mahusiano gani ambao unakaa wewe na mwenza wako au na mchumba wako hamjawasiliana wiki nzima, unasubiri mara moja kwa wiki? Hayo ndivyo. Lazima umtreat Yesu kama bwana harusi. Yaani kama vile mko kwenye mahusiano kabisa ya kimahusiano haya kama tulivyo ya mke na mme. Sawa? Sababu Yesu ni bwana harusi wetu, sisi ni mabibi harusi. Ushaona? Kwa sababu hiyo hali ikifika, yaani nikwambie usingizi unakata. Usingizi yaani hauwezi kulala asubuhi, yaani jioni mpaka yaani ile usiku mpaka asubuhi. Au kashinda siku nzima. Yaani kuna namna tu moyoni Roho Mtakatifu atakwenda kuvuta. Sababu nini? Sasa nikwambie kama hujui, yaani Mungu anatutamani bara. Sawa? Yaani Mungu anatamani.
Amen.
Yaani sisi kiu tulionayo ya kumtaka kuwa na mahusiano na Mungu haijafika hata tone ya kiu alionayo Mungu kwa ajili yetu. Wewe piga mahesabu, sisi tukitaka kuoa tunalipa mahari. Unadhani kwa nini sisi bwana harusi? Mungu na kwa kawaida inakiwa mzazi ndio analipa mahari ya mtoto. Sasa Mungu alilipa mahari sababu alimtoa Yesu kulipa gharama, akafa msalabani. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo ana wivu sana na sisi kiasi kwamba anatamani masaa 24 tuwe kwenye muunganiko na yeye, tuwe kwenye mahusiano na yeye, tuwe kwenye mahusiano ya kimapenzi kabisa na yeye. Mioyo yetu na roho wake viwe vimeoana, viwe ni kitu hiki kimoja. Ana kiu kupita maelezo. Ana kiu kupita maelezo. Ndio maana anasema mimi ni Mungu mwenye wivu.
Sitashare utukufu wangu na mtu. Utukufu wake kujidhihirisha, Mungu kujulikana kwa jinsi ya mwili, anatamani ajulikane kwa mtu, ila mpaka wewe uamue. Na kadri unavyozidi kufanya hivyo ndivyo ambavyo unavyozidi kufanya hivyo ndivyo ambavyo unakuwa rahisi kuingia kwenye uwepo wa Bwana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Swali langu linasema kwamba mtu anawezaje kuzuia, yani kuzuia fikra zake? Baba amezungumzia habari ya fikra. Unawezaje kuzuia fikra zako zisiathiri utendaji wa Mungu kazi katika maisha yako? Yaani fikra zako, mawazo yao, chochote kile kisiweze kuaffect mpango wa Mungu juu ya maisha yako au kisizuie ibada yao. Yaani mtu anaweza akasaidika vipi yeye mwenyewe binafsi ili awe connected, awe na ile shauku ya kweli ndani yake, awe mwabudu halisi kama Biblia inavyosema.
Amen. Iko hivi. Njia pekee au njia pekee ya kuzizoesha, sawa, ni kwa kuzipa mazoezi ya kutafakari neno la Mungu. Anasema msifuatishe namna dunia hii, bali mfanywe upya kwa kugeuzwa nia. Maana hizo sasa ndio zinageuzwa. Zinageuzwaje? Kwa kutafakari, kuzizoesha, kuacha kutafakari vingine, zitafakari neno la Mungu. Sawa? Ndio maana tulikuwa tunasoma somo lingine lililopita. Paulo alisema hivi, hapa watu wengi iliwapasa kuwa walimu, lakini mmekuwa wanafunzi, kwa sababu kama watoto wachanga bado mnanyweshwa maziwa na sio chakula kigumu. Sababu chakula kigumu akasema ni kwa watu, akasema chakula kigumu ni kwa watu wazima ambao akili zao kwa kuzoeshwa zinaweza kupambanua mema na mabaya. Kwa kuzoeshwa, maana zimefanyishwa mazoezi. Sawa? Kwa lazima huo ni wajibu sasa wa kwako. Yaani Mungu hana uwezo wa kuja wa kusema kwamba sasa ngoja nikusaidia. Wewe wajibu wako kwamba sasa nakuwa nazizoesha. Sawa? Na ndio maana muda ambao unautumia mbele za Mungu ni muhimu sana. Hasa unapokuwa na maombi yako binafsi. Unapoenda kuomba, ukienda kuomba, unaomba ila kuna akili zako zinaanza zinatafakari vitu vingine, zikihama unazirudisha. Sawa? Zikihama unazirudisha. Zinahama tena, usikate tamaa, zikihama unazirudisha. Kila zikihama unazirudisha, wala usione shida. Zikihama unazirudisha. Na baada ya muda wa kuomba, jifunze kujipa muda wa kutulia. Kwa sababu unapokuwa unaomba, asilimia kubwa Mungu anakusikiliza wewe. Kwa sababu si wengi sana watakuwa na uwezo wa kuomba hapo hapo, huku ndani unasikiliza hapo hapo. Sio kila mtu. Ni mpaka wewe umefika kwenye kiwango fulani cha kimahusiano ambako unaweza kuwa unasikiliza hapo hapo na unaomba hapo hapo. Hata Mungu akisemesha hapo hapo unadaka. Lakini ukimaliza kuomba, jipe muda wa kutosha wa kukaa, akili yako unaituliza, inamwaza Mungu peke yake, au inaweza kile kitu ambacho unakiombea mpaka usikie Mungu amekusemesha kitu au amekuonyesha kitu. Kwa hiyo akili ikihama unairudisha, ikihama unairudisha, ikihama unairudisha. Maana nini? Unaizoesha. Anasema ambao akili zao kwa kuzoeshwa zimeweza kupambanua mema na mabaya. Kwa Paulo anatuambia kwamba kuna swala zima la kuizoesha akili yako. Sawa? Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kuifanya akili yako iweze kutulia na kuanza kitu kimoja ni kuizoesha kukata vitu vingine vyote na kubaki na focus na kitu hiki kimoja. Ndio maana sasa wakati unajipa zoezi la kuizoesha, unakuwa na nyimbo zako ambazo unajua kwamba mimi hizi nyimbo huwa nikizisikia zinanigusa moyo. Kwa unaweka kasauti fulani hivi kama nikakubwa kidogo wewe ambavyo unasikia. Alafu unatulia. Ni muhimu sana kuwa mahali ambapo ni pa peke yako, husikii sauti za watu. Ndio maana unaona wengine wanaendaga sema polini. Sio kwamba labda Mungu yuko polini. Mungu yuko kila mahali. Ila anatafuta ule utulivu ambao hautaondoa akili yake kwenye kile kitu ambacho wamefocus. Anaenda pengine polini, mwingine anaenda kujifungia mahali fulani, mwingine anaenda kukaa nje, mahali ambapo hamna watu, hata sikia chochote. Na ukiwa huko, hakikisha umezima simu yako au umetoa sauti umeweka mbali, ili kitu chochote kile kisikutoe, yani kisikuvuruge katikati hapo. Unabaki tu unaizoesha akili yako kuwaza kitu kimoja. Na itazoea kwa kuilazimisha kutafakari. Kutafakari maana ni kujua, kutafakari maana ni kuwaza. Kuwaza ndio kutafakari. Kwa unachukua neno la Mungu, unafika pale, uchukua neno la Mungu, soma, anza kutafakari, kuwaza yale ambayo wewe yamekuingia, au kama kuna mistari ambayo unaipenda, ona hii nikisikia huwa inanipa bubujiko, itafakari, iwaze, soma, iwaze, soma, iwaze. Na saa nyingine jifunze kuwa unajitamkia, unawaza kwa sauti. Mwanzoni wakati inakuwa ngumu, ukikaa kimya unaona waza vingine, waza kwa sauti. Unakuwa unaongea mwenyewe. Unaweza kujifungia ndani, unaongea mwenyewe, unaongea tu. Unaongea mwenyewe. Unajua unapokuwa unaongea akili yako inahama, ina focus kwenye unachokiongea. Kwa unaongea mwenyewe, unaongea mwenyewe, unaongea mwenyewe, unaongea mwenyewe. Pale unapokuwa unaongea mwenyewe, akili yako inadaka ghafla. Sio kwamba utatumia nguvu zako hadi mwisho. Kuna mahali katikati hapa Roho Mtakatifu anaingia. Sababu kumbuka ni msaidizi wako. Anaingia. Akiingia maki ana uwezo yeye, akiingia ana uwezo wa kuatamia akili yako. Akiatamia akili yako unasahau kila kitu. Ndio maana ukija ibadani ukitamani sana uwezo una uwezo wa kutokufikiria nje, mruhusu Roho Mtakatifu na zikabidhi akili zako kwa Yesu. Achilia damu Yesu juu ya fikra zako. Mwambie Roho Mtakatifu, shika mawazo yangu, nisaidie kufocus na cha Mungu, nisaidie nimwabudu Mungu katika roho na kweli, akili yangu isiende nje, ibaki imefocus. Ila kama umeshajizoesha pia na mfano ukiamua wiki hii ufanye hilo zoezi, Jumapili ukirudi hapa utashangaa kuna utofauti. Sawa? Sawa? Ndio maana japokuwa Biblia inasema Mungu ameweka wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine wachungaji. Hata manabii lazima wajinoe kwa staili hiyo, ili akiwa yuko macho hivi aweze kukuangalia wewe na bado chochote kile cha kwako cha mwilini kisimtoe kwenye uwepo, abaki amefocus na Mungu, aone kile ambacho Mungu anamsemesha. Sababu iko hivi, yani akili yako ikihama tu kidogo ikaanza cha mwilini, umepotea. Kwa sababu Mungu yuko rohoni. Kwa hiyo nabii anaweza akaja akakuangalia hata uweje, wala hamuhamishi, kwa sababu ameshaizoesha akili yake kufocus na kitu hiki kimoja. Kwa unajizoesha, ukijizoesha ghafla ndani yako unaweza ukata uko mahali na ukawa na uwezo wa kusikia kuna kitu Mungu amekusemesha ndani. Ushaona? Si nimejibu sahihi, nimekujibu swali lako? Ndio maana sasa kwenye kujizoesha inabidi uweke nyimbo ambazo unazipenda, alafu ukae kwa muda mrefu, ujizoeshe kukaa muda mrefu bila kuwaza chochote huko kwenye uwepo wa Mungu. Kadri unavyozidi kufanya, unazidi kujua, unazidi kufahamu, unazidi kuzoea. Amen. Umenipata? Tumeelewana? Kwa hiyo na sisi wiki hii hilo ni zoezi letu. Si ndio? Si ndio? Tumepata zoezi. Sio niwaambie, yani tukifanya hivi vitu, tukifanya hivi vitu haihitaji miaka mingi Mungu kutufanya tuwe vile ambavyo anataka tuwe. Miaka, yani Mungu miaka michache sana, kidogo tu. Na huko kwenye mahusiano unapoenda kujenga mahusiano, mfano mimi binafsi, niseme tu mimi binafsi, mimi sipendagi maombi nikiwa niko kanisani naomba kitu chochote, ila nikiwa niko kwenye maombi yangu binafsi, mara nyingi sinaga chako cha kumwomba Mungu, mara nyingi sana. Nikiomba Mungu nakuwa naombea watu, yani naomba kwa ajili ya mtu fulani, ndio naombea kitu fulani kifanyike kwa mtu. Ila kwenye maombi yangu binafsi huwa natafutaga mahusiano. Yaani hapo naweza nikaenda nikajuta hata lisali moja nimepita hata mawili, sijaomba chochote. Kuna namna tu kuna karaha fulani nakapata, nataka kasitoke. Hako tu. Kwa hiyo sasa hauwezi ukajenga mahusiano na Mungu kama hujajenga mahusiano na Roho Mtakatifu. Sababu Roho Mtakatifu ndiye anayemdhihirisha Yesu kwa mtu. Yaani Roho Mtakatifu ndiye anayemfunua Yesu kwa mtu. Moyoni mwako Yesu ataonekana kama Roho Mtakatifu atamfunua kwako. Kwa ukienda kujenga mahusiano na Mungu, utaona kazi sana ukisahau sehemu ya Roho Mtakatifu. Kwa mtu wa kwanza kumtafuta kufanya naye mahusiano kwenye uwepo wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Unapoenda mule, Roho Mtakatifu ni kama mtu, sema tu hana mwili. Hata Mungu ni mtu. Yaani niseme Kiingereza kusema ni person. Ana utu ila hana mwili. Ana nafsi, sababu ana nafsi na ana roho kama sisi, ila tu hana mwili. Kwa ukiwa kwenye maombi umchukulie kama mtu asionekana kwa jinsi ya mwili. Sawa? Umchukulie kama vile mtu kabisa. Ndio maana nikamwambia lazima uwe na kitu ambacho na mtu ambaye yuko mbele yako kwenye fikra. Yaani muone kwamba Roho Mtakatifu ni mtu, Mungu ni mtu, Yesu ni mtu, Baba ni mtu, Mwana ni mtu, Roho Mtakatifu ni mtu. Alafu unajenga mahusiano nao, unamwabudu. Wengi okay, utamwabudu Yesu. Ila sio wengi wanaabudu Roho Mtakatifu. Sio wengi wanamshukuru Roho Mtakatifu. Sio wengi wanamuomba msamaha Roho Mtakatifu. Sawa? Sababu tumefundishwa Yesu peke yake. Lakini Roho Mtakatifu ana nafasi ya kwake. Biblia inasema usimhuzunishe, kwa anaweza kahuzunika. Kama anaweza kahuzunika, maana ukimkwaza na kwazika. Akikwazika maana inabidi muombe msamaha. Afu mkaribishe, jenga kama vile ambavyo unajenga mahusiano yako na Yesu, jenga mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Kwa kabla ya Yesu, ukikomana na Roho Mtakatifu, yeye ndiye anayemfunua Yesu kwenye maisha yako. Anamfunua Yesu ndani yako. Yeye ndiye anayekufungulia mlango na kukupeleka kwenye uwepo. Kwa sababu kule huwezi kwenda peke yako. Hauna uwezo wa kwenda peke yako. Yeye ndiye mwenye funguo. Kwa unatengeneza mahusiano na Roho Mtakatifu na una surrender. Yani usiende kwamba mimi na uwezo tu kuingia. Unamuonyesha sana na unamwambia Yesu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anamwambia Yesu kwamba bila wewe na bila kunisaidia siwezi. Ninachoomba nisaidie nimwabudu Yesu katika roho na kweli. Nisaidie niingie kwenye uwepo wa Bwana. Nisaidie kujenga mahusiano yangu na Mungu ya ndani zaidi. Ukimwambia hivyo ndio maombi yako kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ukishamuomba hivyo, yeye ni kazi yake kukutengenezea mazingira na kuhakikisha umefika kwenye yale ambayo umemuomba bila kujua umefikaje. Sababu sio kazi yako kutengeneza mazingira, lakini yeye atakutengenezea mazingira. Ila hataanza kama wewe hujaanza, sababu yeye ni msaidizi. Ndio maana usipochukua na hatua ya kwenda kuomba, hata hautaomba. Kwa sababu yeye lazima kwanza uanze, yeye halazimishi. Unajua Mungu ni Mungu wa ustaarabu, halazimishi mtu. Ushaona? Mimi mara nyingi imenitokea, unakuta moyo umegwani, hujisikii kabisa, yani hamna hata tone la hamu ya kuomba, hujisikii. Ni kwanza unaona mambo mengi, saa nyingine moyo kama vile umekuwa na issue nyingi, yani kama vile kuna kitu, yani haujisikii hata, yani unatamani tu usiombe. Ila we nenda, ukipiga magoti, ukikaa kule, ukafungua kinywa chako ukaanza dakika mbili nyingi, unashangaa kuna namna uvuvio unakuja. Ila ukisubiri kwamba siku nitakapojisikia, utashangaa mpaka Yesu anarudi hujajisikia bado. Swali moja la mwisho.
Amina. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Na Yesu wakati anaondoka akasema ni sitowaacha peke yenu, nitawapeni Roho msaidizi, ambaye hapa umemwelezea kwamba anatusaidia katika kila jambo ambalo tunalifanya, hata kumfunua Kristo ndani ya mioyo yetu. Sasa mtu ambaye ameokoka na anasema ameokoka, nitasema jina lake. Kuna mtu aliniambia mimi nimeokoka na ninamwabudu Mungu, lakini siamini kwa habari ya Roho Mtakatifu, wala hata akikuona unanena na nini, mnaongea vitu gani, yani haamini chochote pale. Sasa mtu kama huyo ni yani ni kweli anakuwa ameokoka na anaingia mbinguni? Na mtu kama huyo inawezekanaje kusema anamwabudu Mungu wakati haamini kile ambacho Yesu mwenyewe alisema ninawaachieni, hicho kitawasaidia katika kila kitu? Sasa mtu kama huyo ni kweli anamwabudu Mungu na ni kweli kweli ameokoka? Kama haamini Roho Mtakatifu, anawezaje kumwamini Kristo Yesu?
Amen. Ni swali zuri. Lakini ngoja nipe mfano. Roho Mtakatifu ni kama mshenga. Sawa? Mtu akioa au akiolewa, hivi mshenga huwa ni kwa bwana harusi ni kwa bibi harusi? Mshenga ni kwa bwana harusi. Mfano mimi ni ila mimi sijui nani alikuwa mshenga wangu. Ndio alikuwa mshenga. Maana sasa sikuja wote, yule alisimama kwa nafasi ya babangu. Sasa sijui kama ndio alikuwa mshenga. Mshenga huwa ni nje ya mzazi. Yule mzazi alisimama kwa nafasi ya baba. Ile ukiniambia mshenga mimi sijui. Mpaka leo. Mshenga wangu alikuwa nani? Labda kama aliamua kusimama kwenye nafasi zote za ushenga na mzazi.
Sawa? Ukamkataa mshenga haimaanishi kwamba hamna ndoa. Sawa? Kwa sababu ndoa ni kati ya bwana harusi na bibi harusi. Si ndio? Ile kwamba haamini kuna Roho Mtakatifu, ila anaamini kuna Yesu. Kinachomsumbua Waingereza wanaita ignorance, ni kutokujua, kutokuwa na ufahamu, kutokuwa na maarifa tu, ila haimaanishi kwamba yumo. Haimaanishi kwamba hayumo. Na akisema hamuamini Roho Mtakatifu, sio kwamba hayumo ndani yake. Yumo, ila anakaa kimya. Kwa sababu haumpi nafasi. Ushaona? Haumpi nafasi. Ila yumo, lakini haumpi nafasi. Kwa sababu ile tu kuamini kwamba kuna Yesu na anakubali kumpokeza kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, haiwezekani bila Roho Mtakatifu, haiwezekani. Labda awe anasema hivyo lakini amani. Ngoja nipe mfano. Kuna mtu mmoja kwenye historia ya hizi historia za Kikristo. Kuna watu ambao kwenye historia hawezi wakafutika mpaka Yesu anarudi. Watumishi wote ambao tunapambana kujifunza mambo ya imani na nini, kuna mtu mmoja anaitwa Smith Wigglesworth. Alikuwa ni mwanaume mmoja kwenye nchi za nje huko, hajui kusoma, hajui kuandika, hakupata fursa ya kusoma. Sawa? Sio nchi za Africa, nchi za wazungu huko. Hajui kusoma, hajui kuandika. Mpaka akifika kuwa mtu mzima akaoa. Alivyooa mke wake ndo alikuwa mchungaji. Mke wake akamfundisha kusoma, akawa anajua kusoma Biblia tu, ila kwenye kanisa lao hawaamini kabisa vya kunena kwa lugha, wala hawaamini kama kuna Roho Mtakatifu. Hawajui wala hawajui na hawaviamini na hawavielewi. Siku ya siku sasa, kumbuka mwanaume Yesu mchungaji, yeye ni baba mchungaji, mama ndio mchungaji. Kwa kazi yake ilikuwa ni kuandaa ibada, anaomba watu waje ibadani. Na kumbuka Mungu akawa anamjibu, kusoma historia yake, Mungu akawa anamjibu, anaomba labda Mungu kesho naomba watu 9 waje ibadani na waokoke. Na kweli wanakuja 9, wanakuja ibadani na wanaokoka. Sawa? Hajui chochote. Yaani anajua kusoma Biblia tu, bado kufundishwa kusoma na mke wake. Ameenda, ameenda, ameenda. Siku ya siku anapita mtaani, kuna mkutano wa Injili. Ngoja nikaende huu mkutano wa Injili. Na akasikiliza, akasimama akasikiliza. Yule alikuwa anahubiri mambo ya Roho Mtakatifu. Akasikiliza. Akasikiliza. Kumbe Mungu anafunua ndani ndani sasa. Sasa kumbuka yeye kazi yake ilikuwa ni sana kuomba, kuombea ibada na kuombea huduma ya mke wake. Kwa sababu ile hali ya kimaombi kuna namna tayari moyo wake Mungu ameufungua, amefungua sababu ya kimahusiano. Kumbuka nimekwambia. Kwa hata kama hajui kama Roho Mtakatifu yupo na anafanya kazi ndani yake. Akaelewa, alivyoelewa akasema hiki kitu anachokiongea mpaka kama kina uhalisia. Baada ya ibada akawafuata wale watu. Akamwambia hiki kitu mnachokiongea ni kweli? Akasema ni kweli. Akasema mbona kama vile yeye akaelezea anavyojua na kwamba sio kweli. Akamwambia hiki kitu ni kweli, kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Akamwambia basi na mimi nakitaka. Yaani ile kiu ikajenga ndani, kama ni kweli na mimi nataka. Akamwambia mna shida. Wakamfundisha pale. Wakakaa naye siku ya kwanza, wanaomba naye apokee, hakupokea. Siku ya pili hakupokea, siku ya tatu hakupokea. Akasema hizi issue fix hizi. Siku tatu sijapokea, akaondoka. Alivyo anaondoka njiani akakaa akatafakari, akasema, lakini mbona wale nasikia wananena, mbona kama vile kweli, mbona kwani mimi nisiwezi? Akarudi tena. Kumbuka kiu inazidi kujengeka ndani. Alivyorudi ile kiu sema akakusema na mimi mpaka niweze na nipate hichi kitu. Bana, ile kiu imekuwa kubwa, wakamwombea akapokea Roho Mtakatifu. Alipokea Roho Mtakatifu akabadilika pale pale. Alivyorudi kila kitu kilikuwa kinaenda kuanzia pale. Mke wake mwenyewe alimwambia akasema, mimi huyu sio Smith Wigglesworth ninayemjua. Huyu sio niliolewa naye, huyu ni mwingine. Na kuanzia pale mke wake mpaka leo mimi hata jina simjui, sikumbuki. Kuanzia pale ile huduma ikawa ni sasa ya mume wake, sio mke wake tena. Sababu kumbuka mke wake hakuwa na vielewa elewa wala vya nini. Kwa alivyokuja yeye sasa ameshapokea Roho Mtakatifu, akaanza kutembea kwa kuongozwa Roho Mtakatifu, kila kitu kikabadilika. Kila kitu kikabadilika. Ushaona? Sasa hawezi kusema kwamba hakuwa na mahusiano na Yesu sababu alikuwa hayamini. Sawa? Tuelewana? Ni sawa sawa na tuseme kuna makanisa mengine unakuta sasa mtu au mtu ameokoka kabisa. Ameokoka kabisa, si ndio? Anaamini katika uponyaji ila haamini katika mafanikio. Lakini ni msalaba huo huo ambao huleta uponyaji, na ni msalaba huo huo ambao umeleta mafanikio. Ndio maana unaona kanisani wakaanza kufundisha mambo ya fedha, wanaanza kusema makanisa gani hayo? Wanaona kila kitu kimetoka kwenye msalaba. Biblia inasema hivi, ingawa Yesu alikuwa tajiri, ila alikufa kama maskini. Ili sisi matajiri kwa maskini wake. Maana msalabani alichukua, kama unaamini kwamba anasamehe dhambi, kwamba alichukua dhambi zetu, pia alichukua na umaskini wetu. Sasa kuna mwingine anaamini katika msamaha wa dhambi, ila haamini katika uponyaji, kwamba Mungu anaweza akaniponya kabisa, haiwezekani. Haamini, lakini pale msalabani alichukua dhambi zetu. Kama ambavyo tunaamini kwamba alichukua dhambi, tunapaswa pia kuamini kwamba alichukua na magonjwa, kwa sababu kwa kupigwa kwake tumepona. Kwa kinachomsumbua huyo mtu ni kutokufahamu tu, lakini akipata kuelewa anafunguka parefu. Na mtu wa namna hiyo hana namna ambavyo anaweza kafika mbali na Mungu, haiwezekani. Kwa sababu atakuwa anajitahidi sana kutumia nguvu zake na mawazo yake na akili yake, kitu ambacho ni ngumu sana. Ushaona? Ushaona? Kwa hiyo hivi nimekujibu sahihi? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwemo ndani. Yaani kama vitu sisi tunavyoishi hatujui kwamba Yesu ndio ndani, Mungu yuko ndani, yani tunaishi kiholela kama hivi hatujui kama yuko ndani. Kwa tunahangaika, tunapata shida na matatizo, lakini yumo ndani yetu sasa hivi sana, alikuwa anatucheki tu. Ila sasa kama nilivyokuambia, haiwezi kadhihirika mpaka akili zetu zimekubali. Kwa kile ambacho akili yetu inakubali ndicho kinachodhihirika kwa mtu. Mwambie jirani yako, jirani, kile ambacho akili yako inakikubali na kukiamini ndicho kinachodhihirika kwako.
Jirani, kile ambacho akili yako inakikubali na kukiamini ndio kinachodhihirika kwako.
Usichokikubali na usichokiamini hakidhihiriki kwako.
Usichokikubali na usichokiamini hakidhihiriki kwako.
Hivyo tu.